Hadi huku. Ah! Umezidi sasa. Ah. Yaani mimi kila siku nalitafuta, nalipata, nalidownload, nalipata. Ah.
Hivi wewe kwa akili zako hizo fupi unafikiri unaweza ukanikimbia mimi?
Mimi shauri siwezi kwa sababu mimi nimekimbia kule, mara kuna kutana na Pididi, Pididi tena nakutana na jini. Ah. Mimi sitaki mambo.
Kamwe huwezi ukanikimbia mimi, hata ujifiche chini ya ardhi, basi nitakufuata na huwezi kunifanya kitu chochote kile.
Ah.
Sasa umeona ile barabara? Nitakuweka pale katikati ya barabara, nitakuvua nguo zote, ubaki kama ulivyozaliwa, na watu wakipita wote wakuone, na ushindwe hata kupiga hatua hata moja.
Ah.
Ninaweza kufanya hivyo,
Kuna Pididi huko. Kuna Pididi huko. Wewe mjui Didi wewe.
na kama ikitokea nimekusaidia, basi ujue ni kwa sababu ya hichi kiume chako ambacho ninacho tumboni mwangu. Umenielewa? Kwa sababu tu sitaki mtoto wangu apate shida, na ni kwa sababu wewe ni baba yake, na ndio maana nakuonea huruma angalau kidogo. Lakini isingekuwa hivyo, basi ningeshachukua maisha yako tokea kitambo sana. Nafanya hivyo kwa sababu ya huyu mtoto wako. Chukua nguo zako na ujistiri.
Hi. Nimeziacha kwa Pididi hizi.
Shika!
Ah.
Alafu unisikilize kwa makini. Hakikisha unarudi ulipokuwepo mwanzo. Kule ndiko makazi yako. Sasa ninakupa siku chache, huo umesharudi.
Mimi nateseka mimi. Kila ninapotaka kulitafuta natafuta majanga. Kila ninapotaka natafuta majanga. Sasa hizi kwa Pididi ndani mle. Sasa mimi hapa mimi nafanyaje? Mimi narudije? Gari nimepaki mbali. Sijui ikoje ikoje huko.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye.
Ibra.
Umenijuaje?
Toka umeingia kwenye kijiji chetu tunakuona kwenye darubini zetu, unakuja, kuna matatizo yako tunayajua, lakini eti huji kwa waganga, unaenda kwa wake za watu wale mpaka wanataka kutoe kafara. Sasa kale kajini kanakwambia kwamba eti urudi kwenu, na wewe unakubali urudi kwenu. Sasa leo nataka nikusaidie, twende tukakakamate, ukarudishe pale pale ulipokapa lifti, wewe uendelee na shughuli zako, utaishi kwa amani kabisa.
Mganga nisikilize. Mimi sitaki kuendelea kudili na kwa baya kwenu. Nishagundua nyinyi ni wachawi sio waganga. Narudi zangu nyumbani. Ameniambia nirudi nyumbani. Sitaki kupoteza maisha yangu mimi kirahisi rahisi. Naomba tu nirudi nikaendelee mbele kwa mbele nijue nitateseka vipi huko.
Sikiliza, nasumbuana na majini makubwa yenye ndevu, Subiani mzuka, sembuse haka kabinti kenye maziwa haka.
Ndevu? Jijini lina ndevu?
Leo kuisha habari, leo mambo yanakaa sawa. Twende mara moja tukakakamate.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Ina maana unataka kunihakikishia wewe unaweza kumudu yule?
Mimi nakwambia mimi ndio mganga jipu, kwa baya wote wananitambua pale. Walikuwa wanafanya kazi vijana, lakini naona wamepata shida. Sasa kwa kuwa ushaambiwa kwamba uondoke, mimi nataka nikusaidie. Twende tukakakamate kale kajini.
Mganga, mimi nina shida kweli, lakini usinichuze. Usije ukanidanganya danganya hapa nikaenda kufa mimi huko.
Sikiliza,
Nishakubali kufa tu, nirudi nyumbani tu nikaendelee nikateseke tu.
wewe kufa hufi na mateso yote leo yatakwisha. Twende tukakakamate kale kajini, nitakuhifadhia ukakarudishe pale pale ulipokatoa pale ulipokagea lifti.
Shida mganga, una uhakika?
Nina uhakika 500% hili ninalosema. Kwanza nishakaona kwenye darubini yangu leo kamevaa nguo nyeusi, wakati leo ni siku ya rangi nyekundu.
Kwa hiyo utamkamata.
Twende tukakakamate, tutakuhifadhia.
Twende, twende. Tunaondokaje sasa?
Nisikilize mimi, ruka juu.
Noma. Yaani mganga wewe ni hatari. Kwa staili hii. Haya mambo Dar es Salaam hayapo eti.
Nakwambia hii ndio Tanga sasa. Hii Tanga utakapoingia tu tushakuona kwamba kuna mgeni kaja. Nakwambia sasa hapa ndio mahala sahihi. Hapa nitakaita hako kajini kana kukusumbua, tutakahifadhi kwenye chupa, utaondoka nako. Ukapeleke pale pale kalipoomba lifti.
Yaani mganga, hapa mimi sioni sababu ya kuanza atatokea hapa. Wewe ita, kama unamkamata kamata, kama unaua ua. Tumalize kazi.
Chuchuma, chuchuma.
Nishumae.
Chuchuma. Fanya.
Ili akija nisikimbie.
Chuchuma.
Ah. Mganga na wewe.
Kwekolokosho mzigo wa makumbi au kwevazua chegati bachegati zo haika. Ngosi ya mpuji kuchimana kubidula nkusi kunyana kwinuka. Kona dikenuka hadika chimi paka dikabile minyonyo dikabila minyonyo kuda dikeguta dia ukula. Wana walungu chiwaona, ae chiwaona wanigamba chimala. Oh chimala nikugambile mbuli zako. Oh mbuli zako zikula wako mlima. Oh ko mlima kuna wandele watana. Oh watana wana mavili maboya. Oh maboya eh. Halala halala nzengela nyumba mpya. Sinyatira suku zidi amkwamba na manyani nyama.
Mganga, hapa tumekwisha. Mimi nilijua tu atakuja. Nilijua tu.
We, simama juu. Simama juu. Halala halala nzengela nyumba mpya.
Sio mimi.
Sinyatira suku zidi amkwamba na manyani nyama.
Mganga, mimi sio mimi, sio mimi. Huyu mganga.
Halala
Mimi nilikuwa narudi zangu nyumbani. Ulivyoniambia rudi nyumbani, narudi zangu nyumbani.
suku zidi amkwamba na manyani nyama.
Huyu mganga huyu. Huyu mganga. Mganga tumekufa.
Halala nzengela nyumba mpya.
Tumekufa.
Halala halala nzengela nyumba mpya. Sinyatira suku zidi amkwamba na manyani nyama. Halala halala nzengela nyumba mpya. Sinyatira suku zidi amkwamba na manyani nyama. Halala halala nzengela nyumba mpya. Umekwama. Kwanza tambua leo ni siku ya Jumanne. Umevaa nguo nyeusi. Hiyo nguo nyeusi haifanyi kazi siku ya Jumanne. Jumanne inafanya kazi nguo nyekundu. Njoo. Wacha habari yako wewe. Njoo. Njoo. Halala halala nzengela nyumba mpya. Sinyatira suku zidi amkwamba na manyani nyama. Halala halala nzengela nyumba mpya. Sinyatira suku zidi amkwamba na manyani nyama. Halala halala nzengela nyumba mpya. Sinyatira suku nyama.
Mganga, piga manyanga mganga, piga.
Halala halala nzengela nyumba mpya.
Nishakutoa mganga una nguvu. Wewe mganga.
Sinyatira suku
Fanya yako mganga.
chiwaona, ae chiwaona wanigamba chimala.
Fanya yako mganga, fanya yako. Piga nyanga, piga nyanga.
Oh,
Piga dawa, piga dawa. Kumbe ndio kiboko yako. Piga, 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 piga. Piga mganga, piga mganga. Ha!
amekwisha. Oh, mbuli zako zikula wako mlima.
Fanya yako mganga.
Oh, ko mlima kuna wandele watana. Oh, watana wana mavili maboya. Oh, maboya. Umekwisha habari yako. Umekwisha habari yako. Sasa vurugu zote, unasumbua familia, unawasumbua watu mpaka wanahama miji yao, unawatesa familia nzima. Sasa leo mambo yako yataishia hapa.
Wewe mganga ni hatari.
Hii ndiyo Tanga, waja leo warudi leo.
Na leo narudi nyumbani.
Leo narudi nyumbani. Sasa nakupa maagizo, usije ukafungua.
Oh, usinifanyie hivyo.
Nenda na hii chupa pale pale ulipompa lifti yule binti, nenda kaitupe chupa pale pale.
Habari yako?
Salama bibi.
Safi. Samahani kaka, naomba unisaidie lift kakaangu.
Sasa dada, lift na mvua hii unaelekea wapi? Na mvua inanyesha hii uko peke yako uko porini huko.
Kuna gari ambayo nilikuwa nayo huku sasa imepata pancha, wameenda kurekebisha. Sasa mimi naona wananichelewesha na shughuli zangu za kufanya nyingi.
Sawa na akili kweli unamwacha mwanamke peke yake porini?
Nisaidie tu kakaangu, mvua inanyesha kama hivi nimeshaloa.
Sawa, unaelekea wapi?
Naelekea tu hapo katikati. Ukinifikisha tu hapo center inatosha.
Sawa, lakini siku nyingine ukitaka kuomba lift ili upewe msaada kirahisi, ni lazima usimame site ambayo unaelekea. Sasa wewe umesimama kule unasimamisha gari kama unaelekea hivi, kumbe unaelekea hivi.
Ah, utakuwa nikae huko. Naomba unisamehe, naomba tu msaada wako kakaangu.
Sawa. Haya, zunguka njoo pale.
Asante.
Ha?
Hii nakukabidhi, ondoka nayo, nenda
Wa, utulie. Utulie. Nasema utulie, nitakupiga ngumi, nitakupiga kichwa.
nenda nenda. Hii chupa nenda kaitupe pale pale ulipompa lifti huyu binti huyu.
Oh, mpenzi mimi nakupenda.
Hivi vijini hivi vidogo vidogo hivi kwetu hapa havina shida, hiki
Kumbe ni kijini kidogo kidogo tu kinasumbua.
Oh, baby, baby,
kidogodogo tu.
We.
nifungue, nifungue mpenzi. Mimi nakupenda.
Nitakupiga ngumi. Umenitesa sana wewe. Umemsumbua, umesumbua familia yangu.
Nitakununulia zile vitu vyetu.
Unasababisha mimi nahangaika. Nitakupiga ngumi. Nitakupiga
Ah,
Nakwambia hapo, hata
kichwa.
baby.
alalamike, usije ukamsikiliza, usije ukafungua hapo, usije ukafungua. Nenda kakitupe kichupa hicho pale pale ulipompa lifti, mambo yatakuwa yameku.
Mganga, mimi nafuata masharti.
Fungua. Fungua.
La sivyo ukifungua hapo, mjukuu wangu, makubwa yatakukuta.
Kwa hiyo mganga yumo humu.
Kakitupe hivyo hivyo kilivyo, yuko ndani hapo. Kwa kuwa wewe una macho mawili humuoni, lakini mimi nina macho manne, nishamdumbukiza hapo ndani namuona. Kwa hiyo unatakiwa hapo sasa hivi usije ukafungua, nenda mpaka pale pale ulipompa lifti, kakitupe kile kichupa.
Oh, baby, baby, fungua, fungua, fungua.
Ukome, ukome, ukome na hasira na wewe.
Mpenzi. Fungua kidogo.
Nakwambia, nimekwambia nitakupiga kichwa. Nitakupiga ngumi.
Okera, okera, pale pale ulipompa lifti, nenda kakitupe kichupa pale pale, ila sharti moja ulizingatie ndugu yangu, usije ukakifungua, kakitupe hivyo hivyo kilivyo.
Naenda kumrudisha kule.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye.
Kinachonishangaza wifi na kunisikitisha, familia yenu haitaki kunielewa. Hapa nilipo natangatanga sehemu ya kulala wifi. Imefikia tu hata nguo na azima. Mjomba mimi kunifukuza nyumbani kwangu na hataki nichukue hata nguo. Wifi, nimejitahidi kujifanya mjinga. Yote ni kwa sababu ya nyie na waheshimu. Mjomba sio kunifanyia mimi hivi hivi. Nyumba niliyojenga na mme wangu akanitimue, sio haki wala sio sheria. Kilichonileta hapa wifi, mimi naenda kuwashtaki. Nimechoka.
Bibi, kuimba kupokezana siku zote. Nimekusikiza kwa makini sana ulioongea yote. Hivi wewe unajielewa kweli Nice? Unajitambua kwenye kichwa chako? Eh? Eti sijui unaenda kutushtaki na ole wako uone sisi tumeshtakiwa. Ole wako uone tumeitwa sijui kwa mwenyekiti sijui serikali za mitaa wewe. Yaani mambo uliyoyafanya kwa Ibra bado unaendelea kutuchokonoa. Mpaka sasa hivi unajua Ibra yuko wapi? Mpaka sasa hivi unajua ndugu yetu yuko wapi? Yaani umemchanganya ndugu yetu akili, umemloga, sijui umemtupia sijui majini, sijui ndugu yetu haeleweki alipo. Mpaka sasa hivi hatujui alipo. Hivi wewe unajua hali gani tunapitia sisi ndugu zake? Eh? Unajua tunapitia nini sasa hivi? Kupotea kwa Ibra. Yaani akili yako yote unawaza ile nyumba. Sasa mle ndani hautakaa. Yaani hutakaa, sahau kabisa. Kama sisi ndugu zake tupo, hautaweza kukaa mle ndani. Na mjomba amefanya kitu sahihi kukufukuza. Mchawi mkubwa wewe. Eti hivi nimekuja naishi maisha ya kutangatanga. Ndiyo, ishi maisha ya kutanga kwa sababu wewe ni mchawi. Niangalie hivyo, wewe ni mchawi. Na hauwezi kuishi mle ndani. Na mjomba wangu amefanya kitu kizuri kukufukuza mle ndani.
Mchawi mkubwa wewe. Nampenda sana mume wangu. Tena mimi nina maumivu, nina machungu juu ya mume wangu.
Kuliko hata wewe ambaye ni dada yake.
Nyamaza wewe.
Hichi mnachonifanyia sio haki. Nasemaje? Naenda kuwashtaki.
Sasa jaribu uone. Yaani jaribu uone wifi. Sasa hapo ndo utajua undani wangu ni nini. Eti unaenda kushtaki. Umemloga ndugu yetu. Umemfanyia vitimbi vya kila aina, sijui umemtupia majini, sijui umemfanyia nini. Halafu bado unasema unaenda kutushtaki. Wifi, tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya. Yaani wewe una relax kuona ile nyumba basi unafurahi pengine hata ndugu yetu alivyopotea. Eh? Haya, toka Ibra amepotea umechukua hatua gani?
Sawa wifi, nimekuelewa. Kwa kuwa kila nitakachokiongea hamtaki kunisikiliza. Mimi ni mbaya kwa mume wangu. Acha niendelee kuonekana mbaya. Ila nataka nikwambie, acha sheria ifuate mkondo wake.
Sasa
Nitakachokifanya mimi naenda.
niondokee hapa mchawi mkubwa wewe. Umemloga ndugu yetu bado eti unaenda kushtaki. Kaa tushtaki uone. Utanijua mimi ni nani? Mjinga mkubwa wewe. Uchawi tu kuoga ah!
Marafiki, majirani, hatuelewani.
Kwa hiyo kweli kabisa umeilizia mimi kwenda kuniangamiza huko. Niachie basi nifungue tu kidogo tu kidogo, alafu unamtesa huyu mtoto wako, unamtesa huyu mtoto wako. Jamani, nionee huruma hata kidogo, najua unapata shida.
Utulie tena, usinichanganye na usiendelee kunitibua. Mimi nakwambia hata Dar es Salaam unaweza usifike, ukaishia tu Wami pale nikakudumbukiza mtoni.
Kweli?
Utulie, ngani ngwani, unamerewa na mimi na wewe tangu lini?
Basi sawa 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 sawa, nitese mimi, lakini usimtese huyu mtoto wako, hana hatia. Sikia nikwambie kitu, yaani ukinisikiliza nitakupa kitu ambacho kwenye maisha yako hujawahi kukipata wewe.
Sitaki na sina mtoto na jini, sitaki. Mimi nilijua tu dawa yako ndogo tu. Tanga tu hapo uko vijijini, ningeenda Sumbawanga. Si ningeua ukoo wenu mzima mimi. Achana na mimi. Wewe subiri mimi nikakutupe huko kulikotokea, tuwe tumemalizana.
Basi nifungulie, basi nifungulie. Ukinifungulia sitakusumbua tena, nitakuacha.
Haki ya Mungu mimi ndo nakaribia kuingia Wami hapa, nitakumwaga. Nitakumwaga. Haki ya Mungu nakutupia hiki kichupa na kitupia huo, ufie humo kwenye maji.
Usinifanyie hivyo.
Hii miao unamdekea nani? Tulia hapo, ukae kwa kutulia tena. Utulie. Na leo ndo naenda kumwambia mke wangu sasa kwamba kinachonitesaga, kinachonisumbua ni hiki. Yaani hapa ni mvyu kwa mke wangu, nampitia namchukua polini, tunaenda kukubwaga kule. Sababisha tunaishi bila amani bwana. Wewe umekuwa nani?
Ha.
Wewe umekuwa nani?
Sawa tu, lakini unajua kwamba ya maisha yako yote yapo kwenye mkono wangu mimi.
Bwana yangu mimi, wewe umekuwa nani?
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye.
Usiwe na hofu hata kidogo.
Akiona msichana fulani amemtaka yeye.
Hii nyumba sio unataka ndio hivi. Yaani kila unachokiona humu ndani ni cha kwangu mimi.
Familia.
Nimefika kweli baby?
Kila unachokiona humu ndani cha kwangu mimi. Hii nyumba ni ya kwangu, ni mali yangu. Yaani wewe ondoa shaka kabisa. Hapo umefika na hauondoki leo wala kesho. Umefika Wandema. Yaani jiachie Wandema. Mtoto mzuri kama wewe bwana, mtoto bado mbichi. Upate shida za nini eh? Biblia za meni vile, Biblia za meni vile. Bila kusharisha vitu vya kijinga jinga tu. Tulia hapo utapata kila kitu Wandema. Sawa?
Baby.
Sasa niamini.
Baby bwana.
Utapata kila unachokihitaji Wandema. Sasa kwako nini? Mimi ndo nakuahidi.
Kwa bibi nyumba yetu.
Kila unachokiona humu ndani, jengo zote hili. Nakwambia Wandema, leo nyie nilishawaambieni hela za taka mimi sina. Sina shati kwa mwezi mzima. Mmekuja kufuata nini sasa? Hawa wazoa taka hawa, wanasumbua hawa. Mimi Mjomba.
Anko. Vipi anko, mbona unaongea ongea mwenyewe?
Mjomba, umerudi mjomba. Ngoja kwanza subiri kwanza. Mjomba, nimefurahi sana niliporudi.
Eh.
Karibuni, karibuni.
Ah, asante wewe. Yaani kumbe anko yupo huko na usemi kuna anko nyumbani. Si ungesema tungepitia na zawadi zawadi kidogo.
Mjomba, huyo usimlaumu. Unaona bwana? Huyo ana mambo mengi. Naishi naye vizuri huyo. Tunaishi vizuri kweli yani.
Sababu unaona kama surprise au umeamua tu kuni surprise kwamba anko yuko nyumbani mnakaa wote hapa. Mjomba.
Unajua mjomba nini? Ngoja kwanza. Yaani hapo umepata. Hicho chuma umepata hapo.
Eh.
Ana roho nzuri mwanamke huyo. Ananipikia huyo. Acha.
Wewe unampiga piga anko nini, mnaishi safi kabisa. Sawa. Sasa mjomba, na huyu nani?
Ndio. Huyu.
Huyu yule mtoto wa mzee Sindimbi kule bondeni kule nani yule? Unaona? Sasa huyu mjukuu wao, shangazi yake mama mdogo, yaani kakao, ndio huyu hapa. Ndugu yetu huyu. Huyu ndugu yetu. Kwa hiyo wewe usijali.
Marahaba.
Ndugu yetu huyu. Huyu ndugu yetu ndio amekuja da hapa hivi karibuni.
Sawa. Sawa, sasa sisi mjomba hapa sisi hatuna mambo mengi. Kama upo mjomba hapa mimi najua amani zaidi.
Ndio. Ndio.
Cha msingi sasa mimi kuna mzigo nilikotoka safarini kwangu huko.
Ndio.
Kuna mzigo upo kwenye gari, siwezi kukaa sana kidogo, nipitie tu mke wangu hapo nichukue. Then tuenda huko porini. Kwa hiyo jioni tutarudi.
Ah, mtarudi tena hapa, mtarudi.
Tutarudi, ndo nisharudi hivi.
Mnarudi. Yaani ndio umesharudi sasa. Ah. Sasa mjomba, kwa nini umerudi?
Kwa hiyo
Yaani kwa nini usikae? Kwa nini usikae?
yaani kae wapi?
Hapa si nyumbani kwako mjomba bwana.
Kuna mzigo haitakiwi niweke, niweke haraka haraka.
Ah, sasa hata mkwe wangu basi ungemwacha kidogo apumzike.
Huyu naenda naye.
Apumzike bwana mkwe. Bwana kidogo apumzike bwana. Mwache apu yake mwenyewe. Unajua wewe unajituma wewe.
Twende bwana, anko mzoee mimi bwana. Anko ana maneno mengi sana. Twende.
Ngoja kwanza mjomba. Hapo umepata. Umepata hapo. Chuma hicho.
Wewe anko tutakuja.
Haina shida.
Kuna mambo mengi sana tutaongea kwa sababu sasa hivi mizigo ya dhambi na shida yote nimeshaitua.
Hilo la msingi.
Kwa hiyo huko mjomba nataka nikamalize huo mzigo mdogo tu nimalizie huko, mambo mengine.
Maliza, maliza kabisa mjomba, maliza bwana.
Hakuna shida mjomba. Basi tutakuja. Haya.
Babu kabisa.
Baby, baby, baby.
Alipo ngoja kwanza, hebu kaa chini kwanza. Huyu karudi vipi? Karudi vipi huyu? Karudi vipi? Karudi vipi huyu? Yule mganga vipi lakini yule? Sema kila alichokuwa nataka mimi nimemgea. Huyu karudi vipi?
Mgea vipi? Mgea vipi na kuelewaje?
Subiri, subiri, subiri hapo. Amerudi vipi mganga atanitambua mimi.
Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Mume wangu nini? Mbona sikuelewi?
Tulia. Mke wangu hapa, hem tukaongea hapo nje kwanza. Nadhani utanielewa vizuri, kwenye gari unaweza usinielewe. Matatizo yote leo ndo mwisho. Shida zote sasa hivi ndo mwisho. Yaani mke wangu wewe tulia, mambo yatakaa sawa.
He? Masuala ya uchawi tena mume wangu.
Chewa wapi bwana? Chewa kutoka wapi? Wewe tulia, twende hapo nje, mimi nitakuelewesha kila kitu utaelewa mke wangu.
Yaani wewe bado tu unaendeleaga na uchawi uchawi mume wangu kweli?
Hem tushuke nje utanielewa.
Ni cha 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 mulira muleka. Ae mulira muleka. Mulira muleka. Ingura baga koko kali hano. Gafisa amaboko nk'abantu. Amaguru nk'abantu. Ewe mulira muleka. Ewe mulira muleka. Ewe mulira muleka. Yezeremani we umwana arafuye.
Wewe mganga, wewe mganga. Hebu njoo bwana, njoo bwana. Hebu njoo basi. Mimi nina jambo bwana limenisibu, hebu njoo bwana, unakimbilia wapi wewe?
Mbona umekuja? Ngoja kwanza, mbona umekuja hima hima?
Mganga bwana. Mimi nina jambo bwana, hebu njoo. Njoo bwana.
Kwani hakuna uliyekuja naye?
Mimi sijaja na mtu yoyote bwana. Hebu njoo bwana wewe bwana. Mimi nina jambo bwana.
Mbona umekuja hima hima?
Unanivurugia mambo yangu bwana, mimi sikuelewi wewe. Hebu kaa kwanza, kaa hapa chini. Wewe si mganga gani bwana? Sasa umefanya nini?
Umenisitua.
Umefanya nini sasa? Umefanya nini sasa? Umefanya nini nakuuliza?
Kwani nimefanya nini?
Siku ile pale nyumbani mimi nilikwambia ufanye nini pale nyumbani?
Kwani unanyega mshindo?
Yule kijana amerudi. Yaani hivi ninavyokuambia, amerudi pale nyumbani tena na mkewe. Mganga, hivi kweli umefanya ile kazi kweli wewe? Umefanya ile kazi bwana mganga wewe? Na hela yako nilikupa yote, hela yote mimi nilikupa wewe.
Ndio kimekuleta hima hima?
Ndio, ndio.
Relax.
Mimi na relax vipi sasa? Kwenye hali kama hii mimi na relax vipi? Eh? Ananiharibia mambo yangu. Mimi nilikuwa kwenye style yangu. Unaambiwa leo nilikuwa na kitoto kibichi, kibichi na kula raha zangu. Kaja ghafla. Sasa wewe ufikiri mambo gani? Mambo ya kurelax haya? Unaniambia ni relax namna hiyo?
Sasa naomba unielewe. Ulishakuja kwangu hapa, sawa sawa?
Ndio.
Kuwa mpole. Usinifundishe. Sawa? Unanielewa?
Mimi nakuelewa vipi sasa?
Sasa kuwa mpole. Niangalie kwanza inawezekanaje arudi haraka haraka hivi.
Angalia basi, angalia basi haraka haraka. Mimi nilikuwa nataka afe huko huko asije.
Sasa kelele. Sawa.
Umenielewa?
Haya sawa, nimekuelewa. Angalia basi, angalia.
Unaongea haraka haraka kama nyege mshindo. Tulia kwanza. Niangalie kwanza wakuru wanasemaje. Je, bakuru. Bamaranga. Bampimuye. Baruvuto. Basanzugwimo.
Vipi? Wanasemaje? Sema basi, wanasemaje?
Kijana, hili jambo ni gumu.
Semaje? Jambo gumu.
Sawa kabisa.
Sasa mganga, mbona unanivuruga? Gumu vipi sasa? Mimi ndo nakutegemea wewe. Wewe tena unasema jambo gumu. Jambo gumu vipi sasa? Kama hela ndogo sema niongeze, haina shida.
Kijana, shida siyo hela. Sawa. Naomba unisikilize kwa umakini. Unanielewa?
Nakusikiliza.
Nisikilize kwa umakini.
Ndio.
Wakati huyu kijana anaondoka, mimi ndiye nilimwagiza aende. Sawa.
Ndio.
Nilimwambia aende katika mikoa mitatu. Sawa sawa.
Ndio.
Kigoma, sawa, Tanga na mkoa mwingine. Sawa. Lakini huko alikokwenda wale waganga waliokutana nao nilikwambia ni wakubwa zaidi yangu.
Hebu ngoja bwana mganga. Ina maana huyu kijana wewe unafahamiana naye?
Namjua hasa, namjua.
Yaani kumbe wewe unamjua huyu kijana, unamjua wewe?
Ndiyo. Sasa nisikilize. Mimi sija kutoa kwenye formula yako na uitaka. We malengo yako ni kutaka kumiliki ule unyumba,
Ndio, yani mimi hilo ndo hasa, hilo yani. Hilo.
si ndio? Ile jambo litakwisha, lakini relax, kuwa mtaratibu, uwe mpole.
Ah, sawa.
Kuna masharti tunataka nikupe.
Haina shida. Mimi masharti yote bwana mganga mimi nafanya. Nafanya mimi, haina shida.
Utaweza?
Naweza bwana mganga, mimi naweza. Wewe nigee hayo masharti. Nigee.
Kweli wewe utakuwa ni kidume.
Ndio.
Sasa yatakiwa ulete nywele.
Ah, sasa hilo nalo sharti bwana mganga. Yule mimi kijana wangu sina mnyoa tu. Nywele ninakuletea. Nakuletea mimi hizo nywele. Haina shida. Haina shida hiyo.
Sio nywele za kijana wako, ni nywele za mke wake za kwapa.
Kumbe bwana mganga wewe mimi hujanielewa wewe. Ninayetaka kumloga mimi sio mkewe, ni yule kijana. Unaona bwana? Sasa mimi nilete hapa nywele za mkewe za nini? Natakiwa nilete nywele za yule kijana. Ndio maana karudi wewe, kumbe ulikuwa hujanielewa mimi wewe mganga wewe.
Baraka na riziki za mwanaume zipo chini ya unyayo wa mwanamke wake. Sawa sawa. Kwa hiyo mwanamke wake ndo kila kitu.
Kwa hiyo ni lazima nilete nywele za kwenye kwapa za huyu mwanamke.
Ndiyo.
Sasa bwana mganga, hebu angalia angalia bwana. Hamna namna nyingine ambayo tunaweza tukafanya labda Hebu angalia angalia bwana. Unajua wewe mganga afu mimi nakuamini bwana. Sasa nywele kweli nywele za mkewe za kopani kweli. Alafu kumbuka yule mwanamke mimi nilishamtimua pale. Kumbuka hilo.
Nilishaangalia nikakwambia, endapo nikilifanya tofauti kuna balaa kubwa. Kwa hiyo lazima utimize masharti haya niliyokuagiza. Ukifanya makosa, hili jambo litakurudi.
Yaani narudia mimi.
Litakurudi.
Kwa hiyo nywele
Ndiyo, nataka unywele.
za huyu mwanamke.
Ndiyo. Usipozileta nywele zake hapa, mambo yako hayawezi kufanyika.
Basi sawa mganga, haina shida. Hiyo haina shida.
Sawa?
Haina shida. Lakini mganga, safari hii iwe kweli basi, iwe kweli.
Basi.
Iwe kweli bwana.
Kwani uniamini?
Mimi nakuamini, lakini sasa mambo tena sio tena kibidubidu. Mambo yanyooke. Mimi nitaleta hizo nywele.
Sawa, unaweza ukajua.
Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Hapa mke wangu ndo utanielewa. Siku zote hizo nilikuwa nakuficha, nateseka, napata shida. Kumbe kazi yenyewe simple tu. Nikaamua kusafiri, nikaenda Tanga. Nilipofika Tanga nikafika kwenye vijiji vya magwiji wachawi wa yaani kuna waganga mke wangu. Kuna waganga wa kutosha, hata tukitaka utajiri kule tunapata. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na jini.
Jini
Jini limenisumbua kipindi naona kama chizi na ruka ruka naongea peke yangu. Kulikuwa na jini mle ndani. Nilikuwa ananisumbua kweli kweli.
kwenye nyumba yetu
Nikaamua kusafiri kwenda huko mbali ili nikafanye mambo. Sasa wakamkamata wakamweka kwenye chupa humu. Kwa mganga akaniambia hili jini ambalo linanisumbua lipo humu kwenye chupa.
umu.
Lipo humu.
Sasa mume wangu, hivi kweli na usomi wote huo ulionao, jini linaweza likakaa kwenye hii chupa?
Mganga ndo kaniambia hivyo, kaniambia jini lipo humu na akasema niende nikalitupe pale ambapo nilimpa lift. Sababu jini mimi nilimpa lift. Kwa hiyo sasa lift nilimpa hapa, nilikuwa nimetoka zangu huko safari nikapita hapa akasimamisha nikampa lift. Kwa hiyo hii jini nimekuja hapa mke wangu nitupe, tutoke hapa tukasherehekea maisha, tukaenjoy, tukajimwaemwae, tukarukeruke, tusahau shida zote za dunia. Kazi yake kwisha habari kama humu ndani.
Ujue mume wangu, jaribu kuwa na akili basi. Hivi wewe kweli unavyoona jini linaweza likakaa kwenye hii chupa kweli?
Mganga alisema yumo humu na alikuwa anaongea eti wewe.
Oh.
Wewe na kutupa mimi wewe. Muda mwingine mke wangu unaongeza point au nimepigwa mimi.
Yaani huyo mganga, kwanza mganga siku zote mganga ni muongo. Wewe toka lini ukaanza kumsikiliza mganga na ukamwamini? Jini hawezi kukaa kwenye chupa mume wangu, eh?
Kwa hiyo nataka kuniambia mimi mganga amenidanganya. Mganga amenitapeli.
Wewe unavyoona ni kweli sasa jini anaweza akakaa kwenye chupa?
Hem, ngoja nifungue tuone, si ndio maana yake? Tuhakikishe yumo.
Ndio mume wangu. Unanichosha.
Nafungua.
Haya, fungua.
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiriki, kisa mtu fulani. Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita kwa simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa ye.
Mbona kana najiona mimi? Eh? Na si nimekuwa hivi? Jamani. Oh my God, kumbe mimi mzuri. Alafu mnyamwezi nimepoa. Kumbe mimi nimepoa hivi. Ah, leo nimepoa. Mimi naswaga alafu kumbe. Sana.
Moze bana. Moze.
Mambo.
Poa.
Ah, kama kawa. Naona leo umepoa.
Moze, mimi nina tatizo.
Mhm.
Nilikuwa naomba labda ukiwa labda unamfahamu au unamjua au unaweza ukanipeleka mganga true witch doctor wa ukweli ambaye ni mganga kabisa ambapo naomba unipeleke.
Babu, yaani unaniambia mimi masuala ya waganga na mimi wapi na wapi? Yaani wewe ukiniangalia unanionaje babu? Eh? Yaani unanichukuliaje? Unanionaje? Yaani mimi na mambo ya waganga wapi na wapi bro? Ukiniangalia unaniona kabisa nafanana na masuala ya waganga.
Mimi niambie masuala ya show Wasafi, niende kule nikapiga show nikadansi kidogo. Niende kule kidogo namuulizia Tiffah Dangote. Oh my God, yani aka Roy Zombie.
Ah, Moze, wewe na masuala ya WhatsApp yapi na wapi? Mbona unataka kunichanganya na wewe Moze? Mimi nimekuja hapa nina shida yangu hapo. Moze, please naomba uje be serious. Mimi niko serious. Ngoja nikwambie, ngoja naomba unisaidie. Wewe ni rafiki yangu. Unaelewa? Naomba unisaidie, nina shida. Mimi hapa sina mkengede wangu.
Oh. Unamaanisha mazingira yamehama? Oh my God.
Yaani hapa mimi na watoto wa kike sijui ni tupo sawa sawa, sijui ni aje. Ila sasa ni hivyo, mimi nataka yarudi, nataka mazingira yarudi, ndio maana namuulizia witch doctor au kweli.
Unaonaje?
Mimi naomba unisaidie tupate mganga ambaye atarudisha vitu vyangu, arudishe vitu vyangu. Mimi nahitaji virudi.
Unaonaje?
Unaonaje? Mimi naona unipeleke kama unamfahamu huyo mganga.
Unaonaje?
Sasa nitaonaje tena?
Unaonaje?
Mimi naona hivi, kama unamjua mganga, nipeleke kwa huyo mganga.
Unaonaje? Unaonaje?
Moze.
Unaonaje?
Naonaje tena aje Moze?
Unaonaje?
Nisaidie katika hii shida Naonaje nini sasa?
Unaonaje? Unaonaje? Unaonaje?
Hebu kuwa serious Moze.
Unaonaje?
Naonaje nini? Mimi nataka wewe uniambie mganga wa kweli.
Unaonaje?
Sasa unaenda wapi huko?
Unaonaje?
Mbona utulii?
Unaonaje?
Naonaje nini?
Unaonaje?
Njoo basi kutuongee. Njoo tuongee taratibu.
Unaonaje? Unaonaje?
Wewe Moze, huko unapoenda huko, unaenda wapi? Usiende kutoboa siri yangu huko.
Unaonaje?
Na kushtukia wewe. Wewe hii siri nimeitunza muda mrefu. Wewe Moze. Hapo Moze usitaki kumchanganya Moze.
Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba.
Ah, Ibra. Ah, I say. Mwanangu da, uko umepotelea wapi? Hebu naomba fungue mlango kwanza tuongee mambo mengine. Maana mwanangu mimi shida hazijaisha. Yaani shida bado zile zile. Yaani sijui hata nikwambieje mwanangu. Hebu fungua tuongelee humo ndani kwenye gari maana nina mastori kibao ya kuongea na wewe. Ah?
Mambo.
Ah.
Wow.
Kumbe sio Ibra kumbe.
Wow.
Wao nini? Wao nini sasa?
Yaani mpaka kiu. Yaani akija hapa aje tu kwa kweli. Sababu mimi nishachoka.
Sasa mume wangu.
Hamna cha mume wangu. Wewe umeniponza. Haya mambo ni sawa sawa yale ya Adam na Hawa. Eva na Adam ndo haya mambo. Nyinyi wanawake ni nyoka. Yaani wewe sikutofautishi na yule jini yule. Umenishawishi mimi mpaka nimefungua ile chupa. Mwisho siku nimeingia kwenye matatizo kama haya. Wewe ni wewe, usiongee chochote. Mimi nakwambia, hapo wewe umelitafuta na umelipata. Subiri kutumikia adhabu. Huo ndio ukweli.
Sasa mimi hapo nimekushawishi na nini mume wangu?
Umeniambia nifungue, umeniambia mganga amenidanganya wakati mimi nimesafiri mbali alafu mganga kaongea kitu cha ukweli. Mimi ndo nakwambia hivyo sasa.
Sasa kweli mimi mume wangu, mimi najua chochote sasa. Wewe kweli mtu anaweza akakaa kwenye chupa kweli?
Sasa ndo yule kakana ndo katoka. Yule ndo siku zote mimi nateseka nahangaika, unaniambia naongea peke yangu, sijui nimekula nyama za maiti, sijui nimefanya nini. Ndo yule. Yule kanipelekesha sana mimi kwenye hii dunia. Hii dunia mpaka naiona chungu. Natamani kama ardhi zichimbike nipotee tu mimi yaishe. Lakini bado wewe unakuja kuniongezea tena matatizo. Sielewi kwa sababu ya hichi kiumbe kinabadilika mara nyoka, mara snake, mara sijui chatu, mara kobra. Yaani ananinyanyasa mimi silali mle ndani.
Wewe
Mpaka nikakimbia mji. Alafu wewe leo hii umeenda umenishawishi tena nimefungua chupa. Kwani umenishawishi?
mume wangu, naomba unisamehe. Pole Alafu sikujua kama unayapitia haya mume wangu.
Ndio napitia haya. Sasa utaona manyoka manyoka mpaka uchanganyikiwe akili na wewe. Utajua mwenyewe sasa hapo.
Yaani hapa mume wangu napata picha.
Picha gani?
Ha! Kweli. Hivi unajua mume wangu mimi niliogopa tu kukwambia. Nikasema utaniona kama mimi nimechanganyikiwa. Mume wangu kuna siku mimi nilijikuta niko nje. Dada naye akaniona kama moyo. Sasa nikawaza mimi mume wangu ninavyomjua, nimuelezee ndo utonielewa. Nikabidi nikae kimya, lakini kumbe yaani kwanza nikahisi kama naota, umeona?
Wewe ulikutana naye live.
Kabisa mimi nimekutana na nyoka.
Yaani ulimuona live. Sasa huyu ndo yule. Ndo yeye mwenyewe. Kama wewe ulikimbia, huyu wewe fikiria mimi napitia mangapi?
Sasa mume wangu si ndio ile siku mimi nimekuja nikakuta unakunywa supu ile siku. Ukaniambia nimekuandalia mimi, ndio ile siku ile ile siku ile.
Ndo yeye alifanya firigiso yeye mwenyewe, kaleta supu kajifanya ndo wewe, kumbe kaletea supu eti ya maiti ya mzee aliyefariki. Hivyo unadhani mimi nakula mpaka nyama za watu, mimi nyama za watu.
Ah! Pole mume wangu.
Yaani mimi nasikitika sana mimi.
Sasa unataka kuniambia mume wangu ina maana alichukua sura yangu?
Yule hapa anaweza kabadilika akawa mti tukakuta tunaongea hapa kumbe anatuona.
Ah.
Sijui tunafanyaje.
Basi ana uwezo mkubwa sana kama ni hivyo.
Hapo mimi sina hela mimi ya kwenda kwa mganga tena. Mimi sina hela mimi sasa.
Ah, mume wangu sasa ndio nikwambie. Mimi nishai kusikia kwamba kuna mtu aliniambia kwamba eti majini na kitimoto ni vitu viwili tofauti. Ndio. Hapa mimi mume wangu takushauri twende tukatafute machinjio ya nguruwe.
Kwa ndako namna. Sasa hata tukipika nyama ya kitimoto si tutakula itaisha? Labda kwa hapo. Mimi yeshe kusikiaga ila siamini. Shai kusikia kitimoto masuala ya nguruwe nguruwe na majini tofauti. Labda hapa tuende tukatafute mifupa ya kitimoto tukaiweke, tukaichukue, tukae nayo labda.
Mume wangu mimi ndo ninachokiona.
Pengine haliwezi kusogelea.
Yaani ikiwezekana mume wangu hata tuanze kufuga nguruwe mle ndani.
Tutafute kwanza machinjio, tutapata suluhisho. Tukitafuta machinjio, tutadodosa na watu machinjioni, watatupa taarifa. Mimi nadhani hapa sio pa kukaa. Anaweza kaja akatokea tena sasa hivi hapa, afu mambo yakawa mabaya. Atabiriki yule. Yaani yupo yupo tu anakuja tu atabiriki tabiriki.
Yaani tulikuwa tumeshamnasa kumbe jamani, mimi nilikuwa sijui.
Anakuja tu kama nani. Wewe ndo umeniponza.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka yeye, familia inateseka kisa tamaa yake yeye.
Wifi kwema? Si kwema.
Kwa nini?
Yaani mwambie ndugu yako akitaka mimi na yeye tuelewane aende akatushtaki. Maana amekuja nyumbani kwangu analalamika, oh sijui unapitia maisha magumu, nahangaika sijui nini na nini. Matokeo yake anasema anaenda kutushtaki. Naomba umwambie akitaka ajue uhalisia wangu aende kwa mwenyekiti kushtaki. Ndio atanijua mimi ni nani.
Ehe. Kumbe mambo yote hayo kwa ajili ameenda kushtaki. Mlitaka akae tu kibwegebwege. Asishtaki. Mnamsingizia vitu vya ajabu ajabu. Na hisi toka lini akawe mchawi kumloga Ibra? Mume wake anayempenda akamloge. Hivi wewe inaingia akilini hiyo? Wifi kweni na ustaarabu jamani. Haya maisha tu. Kama mmemzuru ndugu yenu, afu mumsingizie mdogo wangu, hapana. Hilo hapana. Yaani hilo sitokubaliana nalo. Tutaenda ngazi kwa ngazi. Ukute nyinyi ndo wachawi nyinyi. Mmemzuru mwenzenu, mnataka hizo mali zake, mnataka kumsingizia mdogo wangu. Tena muishi hapo hapo. Yaani kama nyinyi mnajifanya mmevurugwa, sisi wenyewe tumevurugwa. Kama uchawi na sisi wenyewe tunauweza vile vile. Yaani msitafute yaani mtanivuruga.
Sasa kama
Hey.
kwa sisi tumzuru ndugu yetu. Sisi kabisa tunaweza tukamloga ndugu yetu. Sasa mwambie yeye sikamloga ndugu yetu.
Si mnataka mali? Mnataka mali.
Sasa sisi uchawi ndipo ulipolala. Sasa si ametaka vita, tutapambana wachawi kwa wachawi.
Wewe usinitishe wewe, kwetu uchawi upo hadi wa jelo jelo, tena hata bure unapewa wewe. Tena na usiombe nikampa babu yangu 10,000. Yaani utageuzwa mahindi wewe, utafunwa hadi stendi. Kwa taarifa yako. Utatafunwa wewe.
Na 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 na.
Yaani haya. Karibuni. Hapa panaitwa Bondeni City kwenye manguruwe. Sawa. Hapa tunauza nguruwe mzima na aliyechinjwa. Kama nataka nyama kilo 10, kilo 7, kilo 8, karibuni sana. Alafu sasa hapa ambayo hajapikwa nyama mbichi OG. Yaani imetoka kuchinjwa, sio zile nyama mnazonunua Buguruni Malapa, nyama ina mwezi mmoja kwenye friji. Hapa tunamliza mnaona. Sawa. Kilo moja kwa shilingi 11,000, yani bei ya kuokota kabisa.
Huyu ni mtumishi wa Mungu. Ina maana wewe umenisahau mimi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna chunga kondoo wa Bwana. Ina maana umeacha kuchunga kondoo wa Bwana, umeamua kuja kuchunga nguruwe sasa.
Ah, koma we, koma. Mchungaji nani? Nishakwambia mimi mambo ya kujifanya mchungaji sitaki. Nilichokiona kwenye majini kunikata makofi, mimi mtumishi wa Mungu nararuliwa makofi mbele za waumini. Sitaki mambo ya uchungaji. Umenielewa? Mimi sasa hivi nimetulia zangu huku. Nimeamua nifanye zangu biashara ya nguruwe. Sawa. Hayo mambo mimi nishaachana nayo muda mrefu na sitaki. Tena usiniite.
Sawa, sawa, tusikize shida yetu mimi na wife hapa. Sisi tuna shida.
Aha.
Jini linazidi kutuandama, linazidi kutukimbiza. Sasa shida yetu tumeambiwa tukilala tu kwenye banda la nguruwe matatizo yameisha. Na ndio maana naona ndugu yangu una amani, unaimba una amani wewe. Ndugu yangu.
Ngoja nikwambie. Sawa. Hakuna jini yoyote ambaye anaweza akakufuata kwenye nguruwe. Hata huyo Subiani, sijui jini Maimuna, sijui jini Mwana Aisha, hakuna jini yoyote ambaye anafika hapo. Ndio maana mimi unaniona na amani. Sina shida yoyote, nimenemeka, nimenenepa, nimebadilika. Si unanielewa?
Amani kabisa.
Yeye nakwambiaje? Roho yangu kwatu sidaiwi, simdai sui sakosi, sijui mkopo kausha damu, sijui hoya, waje waniteke waniue, sidaiwi. Si unanielewa? Sijawahi kumuona hata siku moja.
Kumbe mtumishi, story ni kweli. Hakuna majini atakao kusogelea.
Hakuna jini anayepatana na nguruwe.
Basi sisi tumepona, sisi tumepona.
Sikilizeni angalia.
Jamani tumepona, tumepona sisi. Ha. Turuhusu tuingie.
Sikilizeni. Mimi nataka niwape njia rahisi. Unajua nini matajiri? Mimi nitawatumia. Ila mniangalie hela sawa.
Sawa.
Hela nipe hela kidogo.
Mimi nateseka, wewe unajua.
Sikia. Hapa kusanya mifupa ya nguruwe, mifupa tunaijua. Mifupa ile funga hapa, funga hapa, funga. Yaani funga mafundo mwili mzima. Hakuna jini yoyote, hata jini Subiani, hata jini Subiani akugusa.
We.
Uone imenenepa mimi kweli. Mimi na amani. Tena mimi kwa hasira niliondoka nyumbani nikaa nalala huko.
Kwenye banda la nguruwe.
Humu nikaa nalala humu.
Basi kama inawezekana tulale tu, tulale.
Ulale kwa nani? Unalipia kodi 100,000 hapa kulala.
Ah, tunateseka bwana. Unajua huyu mke wangu ndo ameniponza pia huyu.
Sasa sikiliza, mimi nawapa. Sawa. Hakikisheni kila sehemu mnavaa mfupa wa nguruwe. La sivyo
Tunafunga humu, tunafunga kama mailizi.
Ndio maana ukifunga hiyo mifupa huku kiunoni jini anakimbia.
hakuna jini anayekugusa na akuoni.
Tunakuwa safi, tunakuwa watakatifu, tunakuwa safi.
Anakutafuta akuoni. Yaani jini anakuwa anaambiwa the number you are calling is not reachable.
Tutafutie si tufunge tuondoke.
Subirini hapa niletee mifupa nyuma. Tena unasikia? Yaani kama ikiwezekana mimi hapa mimi pia kwa nimechukua kanguruwe kadogo dogo na kabeba kwenye begi. Nakuja, ngoja. Nawaletea.
Kaleta mifupa, kaleta mifupa. Ha?
Utakuwa umetusaidia sana.
Hapa ni kwenda kuweka chooni, kwenye fensi, mpaka chini ya ardhi ile nyumba tunachimbia mifupa mitupu.
Ndiyo mume wangu.
Hakuna kusogea jini.
Kabisa.
Wewe leta mtumishi, leta. Yaani kumbe
Wewe kumbe
basi tufunge na nguruwe pale.
mume wangu tungelala kidogo.
Tuweke kwenye nguruwe. Tutoe mikosi.
Kama sasa nguruwe anatoka.
Mimi dawa ninayo.
Wewe.
Sasa sikiliza. Sawa. Hii hapa mtanipa shilingi. Chukua kamba funga moja shingoni hapa.
Asi meno haya.
Meno gani? Ya nguruwe haya, yani hapa jini. Jini akija na mticha kwe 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 kwe.
Nipe, nipe, nipe.
Shika.
Nipe kwa shida nilizokuwa nazo, nipe.
Utabeba tu na wewe.
Mke wangu chukua.
Sasa haya, mwende kwenye nyumba yenu, mliweke mlangoni pale. Ngwa ngwa ngwa.
Hivi. Yaani hapa sasa hivi nikutana na jini, naambia umeona?
You see this? This kwa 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 kwa.
You know me jini. Tuache baba. Hapa tunaenda kuishi kwa amani kabisa.
Haya, kawekeni kwenye nyumba, mbele nyuma. Akija anakutana kitu ho.
Nipe, nipe, nipe. Hapa naenda kuweka mpaka chooni. Mke wangu sasa hivi unaweka mpaka chooni.
Hela yangu sasa. Hela yangu sasa.
Wewe ulikula sadaka zetu na ulikimbia.
Hayo mambo si yamepita. Mimi nani?
Basi tuombee Aisha. Tuombee.
Niombe jini lije.
Basi tumemalizana.
Haya.
Mimi nitakuletea shemeji, nitakuletea.
Amebea.
Maisha mimi na wewe jini ya jini. Wewe nani? Ulikuwa na nani? Oh, chinja huyo mweusi, chinja mweusi huyo. Nichinjie mweusi.
Familia inateseka kisa tamaa yake yeye.
Mimi nadhani tayari ushaweka kila kona. Umehakikisha umeweka chini ya uvungu tunapolala, umeweka kule kwenye mabanda ya kuku, umeweka wanapoingilia kwenye kona, umehakikisha kwenye kona umeweka kila sehemu, sababu ule jini anatokea tu popote pale.
Hivi mume wangu naweza nikafanya masiara. Nimeweka mpaka kule getini kule nimechimbia pale.
Hapa sasa hakuna jini, hakuna misukule, hakuna chochote kile. Komesha kabisa.
Hapa aliji. Mimi naamini sana mambo ya nguruwe nguruwe.
Na mimi najua
Naamini sana.
Safi.
Nasema vipi hapa? Mbona mmekaa tu kizembezembe?
Safi, tunapiga tu story.
Mbona kuna harufu ya ajabu ajabu humu ndani. Kama vile kuna kinyesi cha kitimoto humu ndani.
Mimi nadhani yangu kwa sababu ya yeye kuwa busy na mimi kuna vitu tunamfuatilia, lakini tukikaa sawa atafanya tu safi au tutatafuta tu dada wa kazi.
Huyu anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani humu? Tafuta msichana wa kazi. Huyu anafanya kazi gani? Mjomba, mbona unaniangusha bwana?
Hamna mjomba, kuna vitu niko busy naye kidogo, kwa hiyo atakaa tu sawa mjomba, msamehe tu ni mwanao. Mjomba vipi? Mjomba. Mjomba kuna tatizo, mbona kama kuna kitu unanificha? Hebu mke wangu.
Kuna nini?
Mzimu wa marehemu bibi yako jana mimi umenifuata. Usingizini mimi mzimu wa marehemu bibi yako wewe umenifuata mimi.
Mzimu. Kuna nini?
Nalaumiwa mimi. Tamaduni, mila, desturi zetu sisi simamii ipasavyo. Mimi nalaumiwa mimi.
Na lakini mjomba, unaweza ukawa unatulaumu bure. Tangu mimi tuanze kuishi mimi na wewe, tufahamiane, nije hapa duniani, hujawahi kuniweka hata siku moja kwamba mwanangu pana moja mbili tatu, tamaduni zetu na mizimu yetu kuna moja, hujawahi kuniambia. Huenda muda mwingine mke wangu unapata matatizo kwa sababu ya kutokufuata sheria za hii mizimu.
Ni kweli kabisa.
Tamaduni zipo mjomba, tamaduni zipo. Ndio maana mimi napewa lawama. Sikiliza nikwambie, yaani katika tamaduni zetu sisi, kwenye kabila letu sisi, mafanikio ya mwanamume yapo katika nyayo za mkewe kupitia nywele zake za kwapa. Wewe ulikuwa unajua hiyo? Ulikuwa unajua?
Mjomba, mimi hiyo sijui, lakini hapo hapo kwenye mafanikio yangu mimi nafanikiwa kupitia mke wangu, hilo naliunga mkono. Tena naliunga mkono 200%. Lakini sasa hapo kwenye kwapa mjomba, hiyo ni mpya hiyo.
Hizo ndio tamaduni zetu sisi.
Ndio maana mimi anko, kusema kweli, huyu mwanamke sitaki kumwacha. Hata nipate changamoto gani, siwezi kumwacha. Na leo ndo natoa wewe hiyo siri kwamba mafanikio yangu mimi yapo kwenye nyayo za mke wangu.
Kupitia nywele zake za kwapa. Hiyo mimi ndio siri sasa mjomba anakupa, hiyo ndio siri.
Hiyo mpya mjomba.
Mimi ndio nakwambia, angalia tu kule nyumbani kule kaka zako wale. Kina nani wale, kina Tubilike wale, kila wale nani Amfiligwe yule, angalia anafanikiwa kwa sababu gani unafikiri? Mkewe hanyoi nywele za kwapa, bibi zako wale, babu zako, wajomba zako wale wengine kina nani kule, Kina Ndumbilike wale.
Hapo mjomba shida. Kwa hiyo asiponyoa nywele za kwapa ndo.
Wewe unafanikiwa.
Kwa hiyo kipindi ambacho anapata hela na kwamba hajanyoa.
Mkague, wewe mkague siku moja utaona. Kwa hiyo sasa mimi nikiwa kama mjomba mpaka mizimu inanilaumu kwamba sisimamie tamaduni. Unaona bwana, kwa sasa hivi ndani marufuku mtu kunyoa nywele za kwapa. Sasa wewe. Ndio sasa. Mmenielewa hapo? Mmenielewa?
Lakini mke wangu mimi naweza nikamuunga mkono mjomba. Huenda mjomba ana lengo zuri sana na sisi.
Ndio.
Ana nia nzuri sana na sisi. Anahitaji tufanikiwe, tufike mbali kimaisha. Na hapa napata picha mjomba, huenda huyu nywele zake za kwapa zikiwa zinaota, mimi ndo nashika hela.
Ndio.
Akijua naingia mikosi.
Hiyo ni kweli. Yaani hata hizi shida unazopata hizi, matatizo unayopata haya, huyu akiwa na nywele nyingi za kwapa, wewe mambo yako yananyoka, akinyoa tu shida zinaanza.
Hiyo inaweza ikawa ni sahihi. Mke wangu, Mimi nadhani mjomba ana uchungu sana na maisha yetu. Ana uchungu kiasi kwamba ameamua kutoa siri. Sasa basi, ni heri tunuke vikwapa, lakini tuwe na maisha mazuri.
Ndio mjomba.
Wewe na matatizo yanakuja kwa sababu kuvunja mila na tamaduni za mababu bibi zetu.
Hilo la msingi. Umeelewa mwanamke, umeelewa?
Mke wangu, hii kitu tulioifanya, hii kitu tulienda kule na tukitimiza haya anayosema sijui ya kutokunywa kwa tunafanikiwa zaidi. Nadhani mambo tunaweza kaenda vizuri, au unasemaje mwenye mke wangu?
Sasa hapa mnisikilize kwa makini, wote wawili mnisikilize kwa makini hapa.
Sawa.
Sawa? Ikitokea kama mtu anataka kunyoa nywele zake za kwapa, lazima kwanza unishirikishe mimi. Sawa? Niwasiliane na mzimu wa marehemu bibi yako kwanza, unipe maelekezo. Unaona bwana? Sasa ukishanipa maelekezo sasa mimi nitawaambieni nyie jinsi gani ya kunyoa hizi nywele zenu za kwapa. Na mkinyoa, wewe uweke nywele zako sehemu yake na wewe uweke nywele zako sehemu yake. Msizichanganye, mtaharibu.
Sawa mjomba. Na unaambiwa nywele za kwapa ni nywele za siri kiujumla.
Umeona sasa?
Kwa hiyo unaambiwa lazima uzitupe sehemu salama. Kwa hiyo basi utatuelekeza kitamaduni ni uzifanye nini? Uzitupe wapi? Wewe ndio unaweza tukazitupa chooni kumbe unajiongeza mikosi.
Umeona sasa?
Mimi naunga mkono hiyo.
Lakini hebu huyu mbona kama mjeuri mjeuri huyu?
Hamna mjomba, amekuelewa na mawazo yake tu.
Asije kama huyu, hebu ngoja kwanza. Huyu nywele atakuwa nazo huyu. Anaweza kanyoa baadaye akajifanya ngoja kwanza nimkague.
Ah, mjomba.
Ngoja kwanza.
Mume wangu! Mume wangu! Ida! Ida! Ida!
Jamani, yani mtu atulii, yani wewe ukitaka kupumzika kidogo mauzauza ushapiga makelele tayari.
Kinachonishangaza hapa, gari limefikaje fikaje?
Na tuliliacha kule polini.
Ndio.
Sasa hapa nataka nikukumbushe kitu. Unakumbuka siku ya kwanza gari ilikuwepo hapa, unaniambia gari miingiaje ingiaje ikiwa mimi sijafungua geti? Unakumbuka?
Huyu mume wangu amefikaje fikaje hapa? Na geti mimi si nimefunga. Sasa kaingiaje? Afu mbaya zaidi amerudi, mimi sijui. Ina maana amechongesha funguo, si ndio? Afu huyu kashaanza umalaya umalaya wake. Aha. Ndio, ndio.
Umekumbuka eh? Sasa ndivyo lilivyokuja na leo hivi hivi. Ina maana yule jini ndo kaleta gari hapa.
Wewe
Mimi nakwambia, yani sisi tumeyakanyaga vibaya sana. Kaleta gari huyu. Ina maana atakuwa yupo this around.
Wewe
Ila unahofia nini kati tumeweka kitimoto? Tumeweka mifupa ya nguruwe kila sehemu. Wewe umefuka mfupa wa nguruwe. Atakuwa amekimbia aliposikia yuko amechoropoka shwa. Ndio, chezea kitimoto wewe. Mita 1000 kasepa.
Itakuwa imefanya kazi.
Kitimoto, yani hapa tunaweka mpaka juu. Tuweke. Ha? Ina maana kitimoto haifanyi kazi.
Wewe na wewe. Kwa hiyo nyie ndo mnajiona mmeniweza mimi, mkaamua mkatafute sijui vitimoto sijui vinguruwe, mkaweka kila kwenye kona yenu ya nyumba kwa ajili yangu mimi. Sasa niwaambie, hamniwezi kamwe kwenye maisha yenu nyie, hamtakuja kuniweza. Mmeanzisha vita na mimi, kuanzia leo hii nitakuwa adui mkubwa katika maisha yenu.
Sio mimi. Huyu ndo alisema tukachukua nguruwe huyu. Huyu wewe unaniponzaga mimi kila siku unaniponza mimi.
mume wangu, wewe mume wangu tena unanibadilisha. Wewe
Na wewe mwanamke, huyo mume wako alinibaka mimi na matokeo yake ni haya hapa.
Mimba.
Eh.
Wewe.
Muongo. Muongo huyu.
Na mimi kwa taarifa yako, mimi ndiyo mke mkubwa wa humu ndani.
Ibra ni kweli?
Muongo, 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 muongo. Anataka kutugombanisha muongo. Basi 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 tukaongelee ndani. Mbona kudhalilishana?
Ni kweli, ni kweli. Wewe kwa nini? Kwa nini ulimbaka? Kwa nini ulimbaka?
Ni muongo, tukaongelee ndani basi, huyu muongo huyu. Vipi? Vipi na begi na manguo haya?
Naondoka.
Anasema?
Naondoka. Mimi siwezi kuishi na mwanaume mbakaji.
Ah.
Yaani wewe tumekaa humu ndani tunapambana tunahangaika, eh? Kumbe umebaka. Umebaka jini. Hivi ni kitu gani umekosa kwangu mpaka unaamua unabaka? Haya sasa umebaka jini. Ili jini upambane nalo mwenyewe, sikukutuma mimi. Kama mwanamke nimejitahidi kufanya mambo yangu yote yanayonihusu kuhusu mume wangu. Nishakukunyima wewe? Kwa kuwa umeamua kunizalilisha mpaka inafika hatua unabaka. Kumbe mbakaje? Mbakaji wewe. Mungu kakuumbua umebaka jini. Pambana na hilo jini lako. Mimi nimeamua kurudi zangu nyumbani. Hivi huu mguu unaouona hapa nikitoka na hii sura yangu kuja kuniona kwenye nyumba yako baba, sahau.
Lakini wife, unataka kuondoka jamani, yule ni jini, ni shetani. Ameamua tu kutumia mbinu ya kutugombanisha mimi na wewe ili mradi tu wewe uchukie. Lakini mimi sijabaka eti. Haki ya Mungu wife, mimi sijabaka.
Shetani. Yaani binadamu wa sasa hivi jamani, mnapenda kumsingizia shetani wa watu. Shetani katulia zake huko kuzimu na mapembe yake, amerelax, hana muda na binadamu. Lakini wewe sasa eti shetani, ulitegemea ukifanya dhambi utakuwa unasema shetani, si ndio? Umetumia akili zako zote za kuzaliwa umeenda kumbaka. Haya sasa eti tumekaa humu ndani tunahangaika, tunapambana watu tunahangaika kutafuta manguruwe tuweke eti jini liondoke. Akati jini umeenda kulichokonoa mwenyewe, litaondokaje sasa? Umeamua mwenyewe kumbaka jini, umekaribisha mwenyewe matatizo kwenye nyumba yako. Pambana na matatizo yako baba, mimi naondoka. Kama ulitegemea eti mimi na babaishwa na hii mali yako hii, hii nyumba yako hii, mimi sio maskini wa kiivo, afu sio limbukeni wa kiivo.
Ah, mke wangu.
Baki na mali zako, sina muda.
Usifanye hivyo, usiondoke. Mimi nakupenda wewe, mimi wewe ndo chaguo langu. Yaani mimi wewe ndo kila kitu kwangu. Afu leo unataka kuondoka mke wangu kweli, usiondoke bana.
Nimebeba hili begi mimi katu kurudi kwenye nyumba yako.
Ah, sikia kwanza.
Wewe nipishe.
Jamani. Kweli unaondoka? Wife? Na baba.
Ndio vipi?
Ah, uncle.
Na umekaa chumbani mbona nasikia ye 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 ye. Kuna nini?
Anihitilafu tu kidogo, tumehitilafiana na wife hapa mjomba, kwa hiyo kaamua kuondoka. Tumepishana kidogo tu, ameamua eti ameenda kwao.
Unasemaje?
Kasema aenda kwao warudi tena.
Mbona sijakuelewa hapa mjomba, sijakuelewa hapa. Yaani ameondoka alafu harudi tena.
Ah, mjomba sasa mimi nimejaribu kumwambia kumplease na nini lakini imeshindikana.
Sasa imeshindikana vipi mjomba? Mtoto wa kike wewe anakushindaje? Yaani mtoto wa kike anakushindaje wewe?
Ameamua kuondoka yeye mwenyewe na akasema mjomba harudi tena.
Unakumbuka siku ile mimi nilikwambia nini? Mafanikio ya kwako wewe yapo chini ya unyayo wa mkeo kupitia nywele zake za kwapa, unakumbuka? Sasa unamruhusu vipi aondoke?
Nakumbuka mjomba.
Unamruhusu vipi aondoke sasa?
Akienda huko akinyoa zile nywele inakuwaje? Umemruhusu vipi aondoke sasa?
Sasa mjomba, kama mama kuondoka mwenyewe, basi mimi nitatunza hata nywele zangu mimi za kwapa. Sasa mimi nitafanyaje?
Mjomba wewe katika mapumba wewe ndio pumba namba moja kabisa wewe. Hujielewi. Unamruhusu vipi aondoke? Hivi una akili kweli mjomba? Akili zako ziko kichwani au ziko kwenye nyayo unazikanyagia? Unamruhusu vipi aondoke yule? Yaani wewe unachezea mizimu. Nimekuambia katika siku ile ni mzimu angalia ndugu yako umejijia mimi umenigia maelekezo. Wewe unamruhusu vipi mwanamke aondoke? Umechezea mizimu wewe. Sasa subiri, subiri mimi nimfuate sasa kwa niko.
Basi mjomba, ongea naye vizuri, mwambie mimi sina tatizo lolote, mimi nampenda sana. Wewe utakuwa wewe kamchukua tu mrudishe tu mjomba, labda mjomba ni mama atakusikiliza. Kwa sababu mimi sina namna gani ya kujielezea sasa. Sasa mtu kama huyo kuondoka mwenyewe.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa,
Karibu.
Bwana mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Bwana mganga, mambo yanazidi kuwa magumu. Unaona bwana? Mara ya mwisho ulinielekeza kwamba nilete nywele za kwapa za yule mwanamke, si ndio?
Ndio.
Sasa tatizo ni kwamba yule mwanamke pale nyumbani kaondoka, wamegombana na mumewe, kaondoka hivi ninavyokuambia, kaondoka, hayupo pale. Sasa hizo nywele zake mimi nazipataje?
Kwa umeshindwa kuzipata? Kwa nini sasa umechelewa chelewa?
Sasa bwana mganga, mimi nimekuja ndugu yangu. Naomba unisaidie. Hebu jaribu kuangalia angalia kwa sababu wewe mtaalamu. Angalia angalia tunafanyaje fanyeje hapo ili mambo yawe mazuri. Ndio bwana.
Vijana,
Ndio.
ili jambo liweze kuwezekanika
Mganga.
mpaka upate nywele. Huwezi kuimiliki ile nyumba kama hujapata nywele zake.
Bwana mganga, utajiri ule mimi naukosa hivi hivi, utajiri ule mimi naukosa hivi hivi bwana mganga.
Ili uweze kupata ile nyumba lazima ulete nywele zake. Tumeelewana? Inabidi ufanye hima, usichelewe chelewe.
Lakini bwana mganga, mimi wewe nakuamini sana, wewe mtaalamu bwana, eh? Ina maana kwa utaalamu wako wote huo umeshindwa kabisa, yani umeshindwa kabisa hapo kubadilisha badilisha ya mambo, kupindua pindua kidogo.
Nilishaangalia.
Mimi nikifikiria hapo kwenye nyumba.
Labda ngoja kwanza niangalie kwenye wakulu.
Angalia bwana mganga, hebu angalia bwana.
Sawa. Wakulu. Babugambile. Bakulu. Alihano. Bakulu. Ni muntu ila. Bakulu. Kijana,
Wamekubali eh?
wakulu wanafurahi,
Ndio.
lakini jambo bado ni gumu.
Ah.
Ugumu wake mpaka zipatikane nywele. Bila nywele jambo lako haliwezi kukubalika kabisa. Sawa?
Sawa bwana mganga, nimeelewa.
Ukifanya hivyo mambo yako yote yatakuwa safi kabisa.
Ndio. Basi sawa bwana mganga, mimi ngoja nijitahidi. Nisipoteze muda. Ngoja nikaangalie.
Sasa usifanye kuchelewa kama ulivyochelewa.
Sawa bwana mganga, nitajitahidi.
Sawa sawa?
Sawa sawa bwana.
tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa.
Kulikoni mke mwenzangu? Mbona na mabegi unakimbia nyumba yako? We? We hujui uvumilivu? Ndoa ni kuvumilia. Haya, kimekusibu nini kukimbia? Usiniache peke yangu. We ndo mke mwenzangu, tupambane wote. Kwa hiyo mama, na mabegi yako, rudi ulipotoka.
Unakimbia nini? Kwani kuna nini? Yaani watu hawaishiki vituko. Huyu mwanamke uchizi ushaanza kumpata. Utakuwa uchizi tu umeshaanza tayari. Sasa potelea mbali, apate uchizi, apate unini, mimi nywele zangu nazitaka. Lazima nywele zangu nazitaka. Kenge.
Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita walusimu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imempoza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani.
Wewe kuwa makini na mjomba wako, tena ufanye haraka sana umfukuze, na hii ni amri, siyo ombi.
Hivi na hii amri kama nyumba alijenga mjomba wako hapa. Hii nyumba alijenga baba yako unaposema hii amri. Yaani wewe umenigombanisha mimi na mke wangu, wife material, baby baby ninayempenda, ambaye nimetoka naye mbali huko zamani za Pontio Pilato. Sasa hujaridhika, unaona umtimue na mjomba. Hivyo unajua anko anatusaidia vipi ndani? Unajua anko ana hivi unajua mjomba ni mama wewe? Yule ni mama yetu. Labda nikwambie ni mama yetu. Ndio mshauri wa hapa nyumbani, kitu kikitokea hapa nyumbani anatuweka sawa. Alafu leo hii unataka na yeye nimfukuze. Unataka utawale wewe hii nyumba. Una akili timamu kweli wewe? Una akili timamu?
Wewe dawa yako inachemka, tena kuwa makini sana, nitakuua.
Mama kwa bwana. Umerudi? Wow. Umerudi?
Mungu, mimi nimekufa.
Nisikilize.
Nimekufa mimi.
Nini nini? Nisikize nikwambie.
Mimi nakufa mimi.
Nisikize nikwambie, huku ndani kumewaka moto. Usije ukajichanganya ukarudi huku ndani. Huku ndani ya kusomeka sasa hivi. Sasa amekuja, amenambia adhabu yangu imefika. Yaani maana mimi wakufa leo, wakufa kesho, wakufa sasa hivi. Kwa hiyo mawazo yangu amefikiria, nimeona hivi vichwa vya nguruwe havifanyi kazi humu ndani. Hii mifupa haifanyi kitu chochote. Yule jamaa mjanja, ndio maana yeye kaenda kuishi kwenye zizi la nguruwe. Ndio maana anakaa machinjioni kule. Sasa ambacho nimeamua mimi hapa sasa hivi, naenda machinjioni kule kule kukaa. Tulale wote mle mle, tuishi wote humo humo. Hakuna faida ya kukaa kwenye nyumba kubwa kama hivi afu unapata mauzauza. Nimeamua naenda kulala kwenye banda la nguruwe. Wewe umeamua kwenda nyumbani kwenu? Nenda nyumbani kwenu. Umerudi unakimbia kimbia nini hapa? Kitu gani kimekukuta? Kitu gani? Kitu gani kimekukuta? Nenda kaishi kwenu. Mimi naenda kwenye banda la nguruwe au kaa humo ndani.
Mungu. Kumbe umerudi hadi huku.
Ndio hivyo.
Mungu, niache tunaenda wote.
Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Hapa mimi nadhani hapa tuangalie ni namna gani tutakuwa tunalala. Mimi ushauri wangu ni kama tulale tu kwenye nguruwe wengi.
Huku.
Bora maisha yetu yawe huko kuliko maisha ya nyumbani ya shida, ya kalaa, hayana amani. Bora tushinde machinjioni kama mtumishi anavyoshinda huku. Tushinde tu huku. Na ikiwezekana mimi nitaanza kuuza nyama ya nguruwe. Kilo kilo 2000 tu safi tu, wanaouza 10,000 tutajua wenyewe. Ili mradi tu mimi niwe na amani.
Sawa mume wangu, lakini huku wengi labda tungelala kule.
Wapi? We. Hapa ni kulala kwenye nguruwe hawa wengi. Ukilala hapa unadhani jini nguruwe wote jini atawashinda wote hao? Hapa hakuna cha jini wala nini. Akija tu hapa wote hao wanamshambulia. Yaani historia ya nguruwe ilivyo, jini akiona nguruwe, nguruwe wanaamka wote wanamkimbilia kwenda kumkimbiza.
We.
Wewe subiri tulale uone. Kwa ndio hivyo.
Sasa.
Sawa.
Amekuja mpaka huku huyu.
Pumbavu. Sasa nitawaonyesha na ninawafata,
Mimba ya jini, mimba ya jini.
na ninawafata huko huko. Wewe ujinga wako na ushauri wako wa kipuuzi ndio umenifanya mimi naishi maisha magumu sana, maisha ya ajabu.
Mbona mimi nimekuacha kabisa, nimekuacha kabisa kwenye maisha yetu. Yaani toka umekuja kwenye maisha yetu. Tulikuwa tunaishi maisha mazuri ya amani na mume wangu. Lakini toka umeingia, mume wangu mara tujikute tumelala nje. Mume wangu anaongea peke, mume wangu amekuwa chizi, namuonea huruma. Ni kama mwanamke mwenzio, Najisikia vibaya, nimekuacha tu. Nimekuacha yani, nimekuacha mimi uwe huru. Chochote unachotaka kufanya kwenye nyumba yetu nimekuacha.
Kama umekuwa kero kwenye maisha yangu wewe, sasa nimechoka, nimechoka kukuvumilia. Tulikuwa tunacheka sana, vimebakia vitendo na adhabu tu. Nitakuonyeshea uhalisia wangu wa pili kwamba mimi.
Familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Mchana mchana huu watu wanalewa. Afu si mtoto wa kike huyu. Kalewa chakali. Anajanikanika tu kama dagaa gengeni. Hey. Hey. Huyu si mkamwana wangu huyu. Naye kishaanza ulevi sasa hivi. Gongo hii. Mimi nilijua tu hapa mtoto wangu kishapotea hana kitu. Ndio yeye, ndio yeye. Ngoja. Sasa lengo langu leo limetimia. Lengo langu leo limetimia. Aloniambia mganga ndo haya sasa. Yaani kama mbuzi hapa kafia mwenyewe kwa muuza supu hapa. Bwana, gorofa naliona hili hapa. Gorofa hili hapa hili. Gari hili hapa hili. Mashamba yale, mashamba haya hapa. Ah, si tajiri nje nje. Hapa leo. Wewe unaangalia nywele zenyewe nazo au kanyoa? Sije kwa utajiri kaunyoa huyu. Hebu ngoja kwanza. Utajiri wenyewe upo maana wa kunyoa nyoa hawa.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza.
Zipo kibao, mtoto ana msitu. Ah, huyu leo kibao tunampiga bonge la pala. Kwanza isafisha
Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye. Akiona msichana fulani amemtaka yeye. Familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini.
siachi kitu. Mafanikio si haya hapa. Mafanikio nje nje. Sasa bwana mganga atafute lingine tu. Kuhusu nywele ah. Hizi hapa kilaini.
Tu. Bora ufe mimi nitajirike. Mimi sijali wewe umekutana nini. Wasamaria wema watakuja kukusaidia. Sita watakuja kukusalimia. Alikwambia ulewe mchana mchana unani? Alikwambia unywe gongo mchana mchana unani? Umekomaa. Pumbavu. Mwanamtoka babaya wewe. Yo. Yaani hapo utajiri nje nje hapa. Subiri hapo hapo, Wasamaria wema watakuja kukusaidia. Sita watakuja kukusaidia. Bora ufe tu. Chenzi.
Hivi mbona unapenda kunitisha tisha wewe? Kwani ukija kawaida kuna shida gani? Ah.
Mara kibao nimekuwa nikikuonya kwamba ukae mbali na huyo mjomba wako. Mjomba wako sio mtu mzuri hata kidogo, lakini wewe umekuwa mbishi, hutaki kunisikiliza wala kunielewa. Bwege wewe.
Mimi bwege. Pamoja na ubwege wangu siwezi kumfukuza mjomba kati kama unavyotaka wewe. Mjomba ndo mama mwenye ushauri hapa ndani. Mjomba ndo kila kitu kwetu sisi. Alafu nimfukuze mjomba?
Eti ni mama. Nilishakuonya kwamba mjomba wako sio mtu mzuri, lakini hutaki kunisikia. Sasa na ushukuru kwa sababu mimi ninakusaidia. Ushukuru ninakusaidia kwa sababu ya huyu kiumbe chako aliye tumboni, lakini la sivyo ningekuwa nishakumaliza. Ninakuacha kwa sababu nina kiumbe chako tumboni. Nikushukuru sana.
Achana na habari za mjomba wangu. Mjomba wangu sio familia yako, wala haikuhusu hata kidogo. Gombana na mimi mwenyewe niliyekukosea, lakini sitaki umguse mjomba yetu ndani, umguse mama yetu. Tena ukae mbali na mjomba. Ukae mbali.
Bwana mganga. Ama kweli penye nia pana njia.
Kabisa kabisa, penye nia pana njia.
Bwana mganga, mimi njia nimeipata, njia nimeipata. Mafanikio haya, mafanikio kweli haya hapa, haya hapa haya.
Yaani lapo yapo live.
Bwana mganga, nimefanikiwa. Nimefanikiwa bwana mganga. Nimefanikiwa.
Yaani leo una raha kabisa, una raha za kutosha. Acha mchezo.
Bwana mganga, mafanikio nje nje. Yaani mafanikio wewe naona haya hapa. Haya hapa. Jumba lile, gorofa lile. Gari lile naliona. Mashamba yale. Bwana mganga, nimemaliza.
Usiongee mengi. Leta nilichokuagiza.
Bwana mganga, nimemaliza. Sasa bwana mganga unaniambia oh, masharti, sijui masharti yenyewe ndo yale. Nywele za kwapa. Sababu ungeniambia nywele za kusini kule angalau labda kidogo ningepata shida. Za kwapa.
Usiongee mengi.
Bwana mganga bwana. Yaani bwana mganga mimi hakuna sharti. Shika shika, kamata, kamata. Kamata. Kwisha kazi. Kwisha kazi. Hakuna sharti utakaonigia mimi nikalishindwa. Sharti lolote. Labda ungeniambia mimi hapa nilete mkojo wa nyoka, mkojo wa sisimizi kidogo angalau.
Bamarango.
Nywele.
Pampi muye. Bangungwe. Bakigoma. Nimuze muraba karaha. Ikikizienga ni chene kweli? Wa kijana.
Ndio bwana mganga.
Unanitania si ndio?
Mbona sikuelewi? Sana kutania vipi?
Hiki ndio nilichokuagiza.
Wewe uliniagiza nilete nywele za kwapa, si ndio hizi?
Wewe una matani na mimi si ndio?
Bwana mganga, hizi hapa hizo nywele hizo.
Unaichezea mizimu.
Mbona sielewi bwana mganga? Mbona sielewi sasa? Nywele.
Unawachezea wakulu.
Hapo sijaelewa bwana mganga.
Shika. Kamata.
Kwani vipi bwana mganga? Kwani vipi?
Hizi nywele sio za yule mwanamke. Hizi ni nywele zako mwenyewe.
Za kwangu?
Ndio.
Yaani hizo nywele ni za kwangu mimi.
Asa.
Bwana mganga, hebu angalia tena vizuri. Mimi yule mwanamke nimemnyoa mimi mwenyewe kwa mikono yangu, yaani mwenyewe nimemnyoa mimi ninapokuambia mimi nimemnyoa mwenyewe.
Za kwako mwenyewe mpumbavu. Kamata.
Ah. Bwana mganga wewe unaja.
Shika nywele.
Ah, Mimi nashikaje hizi nywele? Nywele hizi nimemnyoa mimi mwenyewe bwana mganga, nakwambia nakwambia nimemnyoa mimi mwenyewe. Pale nimemnyoa mimi mwenyewe. Sasa wewe unasemaje sio za kwake?
Utakuwa huna akili. Unanielewa?
Mganga.
Ulikopitia sio kwenyewe. Hizi nywele sio za kwake.
Yaani sio za yule mwanamke.
Ndio.
Bwana mganga, lakini nimemnyoa mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Mimi mwenyewe nimeshika kiwembe nikamkwangua mimi mwenyewe. Hebu angalia tena bwana mganga, angalia tena. Wewe hujaangalia vizuri.
Nilishaona. Usitanie wakuru. Naomba toke kilingeni kwangu. Toka!
Lakini inawezekana kwa sababu kama kuna kitu kilinitokea nikaanguka. Kwani wewe nani wewe?
Nyani. Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye unashindwa kutafuta vitu kwa juhudi zako, kwa jasho lako wewe mwenyewe, unataka uletewe, yani utafutiwe? Huna aibu, huna haya, uko lazi kuwapoteza watu ambao wako karibu na wewe ili tu uchukue vitu ambavyo sio vya kwako wala havikuhusu. Kazi kuvaa misuri tu na misoksi na milapa ya ajabu ajabu. Unashindwa kupambana mwenyewe, una kazi ya kuumiza watu ambao hata hawajawahi kukukosea.
Kwani wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini?
Unasemaje?
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Yanakuhusu nini unaingilia ingilia maisha ya watu?
Huna haya. Sasa nitakuonyesheni.
Inawezekana, inawezekana.
Sitaki maelezo mengi. Toka kilingeni.
Sawa bwana mganga.
Unaichezea mizimu. Toka, toka. Ole wako kusema masharti. Hapa siwataki wajinga wajinga wasiokuwa na akili. Pumbavu sana. Nilijua unafanikiwa, alafu unaniletea masiara masiara. Hii dawa natumia kwa nguvu nyingi. Mizimu wananisaidia kufanya jambo hili, alafu nakuja kuwatania mizimu. Ninachokwambia, ukirudi hapa kilingeni, uje umekamilisha kila kitu. Mbavu sana. Unaleta matani kwa mizimu. Hii ni balaa sana. Na ukifanya tofauti na huo, mimi ninakuangamiza mwenyewe.
Ye Selemani we umwana rafuye, ye Selemani we umwana rafuye, ko wagize niko yagize, oh mama, oh mama, ko.
Unacheka nini? Toka. Toka. Kama tu tunakucheka cheka tu tunakucheka. Toka, sio kwako hapa.
Sasa huyo mjomba wako ndiye anayekuchimbia kaburi. Chukua utupu wako.
Yaani kama kuna majina yanakutaka bangi basi linakunywa bangi.
Ni mama kuchimbia kaburi. Ushaiona mama anamchimbia kaburi mwanae? Kaushe vitu gani? Sasa si nywele hizi, uchafu nywele. Afu majini nayo yanachanganyikiwa. Sasa nywele mimi ndio uchafu wangu mimi, uchafu wangu mimi. Chawi chawi tu, chawi chawi tu kuoga, ni uchawi tu. Ah. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika, hangaika. Aha. Wewe ndio umekuja umechoka hivyo vipi?
Nasikia maumivu makali. Hivi unajua nimenyolewa nywele?
Nini? Umenyolewa nywele? Kwenye kwapa?
Niko hapa.
Amekunywa nywele kwenye kwapa?
Nasikia maumivu mwangu. Nimenyolewa nywele eti.
Yaani sisi mpaka tuje, yani tutafika tumechoka sana kabisa. Wewe umepigwa kipara na jini. Amekunyoa jini. Yaani jini amekunyoa, amekuja hapa ameondoka sio muda mrefu.
Wewe alikuja huku tena?
Ushahidi huu hapa. Huu hapa. Hizi nywele hizi. Hizi kama umenyolewa nywele kwenye kwapa kweli ni wewe.
Wewe. Mimi nitakuwa salama kweli mume wangu?
Hapa mimi naona kama ametusaidia. Kwa sababu gani? Kumbuka mjomba anahitaji nywele za kwapa apeleke kwenye mizimu. Na omba Mungu ziote, sababu majini yakinyoa nywele oga ziote nasikia. Aziotaji.
Mungu, sasa nitakuwa salama kweli?
Sasa hapa cha kushukuru Mungu. Hizi nywele zikanyoa za kwapa. Sasa kunyoa za kwapa tu. Au kuna sehemu zingine zimenyolewa?
Ndio za kwapa tu.
Kama ni za kwapa, ushauri wangu katurahisishia. Tumpelekee mjomba apeleke kwenye mizimu yake, afanye mambo yaende vizuri, au unasemaje?
Kwa sababu mjomba alisema zinatakiwa kwenye, basi bora zikaombewa kwenye mizimu ndio.
Hapa akija mjomba, tunachokifanya sisi tunampelekea hizi nywele azipige mizimu kwenye mizimu ya mababu, ya mabibi, ya wajomba, ya mashangazi, ya vianko, ya kipindicho wote, ukoo wote mzima mababu waliopita huko. Tumsubiri anko.
Ole wako wewe, wewe, ole wako, ole wako wewe, wewe, ole wako. Sikuelewi.
Amna, nitakuwa nimechanganyikiwa tu, mimi nitakuwa na hapana.
Au asija kama amekuja.
Akija mtu mimi tu nimeshaanza kuvurugwa.
Nimekuona kabisa mume wangu umezubaa.
Nimehisi kama mtu anaongea afu kumbe sio mtu. Sasa cha msingi tu akija anko tumpelekee hizi nywele. Yaani anko akija cha kwanza, anko nywele zako za kwapa kuna zihitaji hizi hapa, waisha kwenye mizimu.
Sasa ndio ungenyoa na za kwako.
Mimi za kwangu hazijaota bado. Huwezi hifadhi hizi. Akisema anataka kupeleka zote mbili basi na mimi nitanyoa za kwangu zikiota tunampatia. Huwezi hifadhi. Akija anko tumpatie. Yaani anko akitoka kwenye mistari yake ni moja kwa moja kama kwenye ni mizimu, aende kwenye mizimu akafanye mambo huko. Zihifadhi. Huyu jini muda mwingine ana akili sana.
Mume wangu nimechoka.
Naenda kazihifadhi hizo nywele chumbani. Na uzifiche. Kumbe nywele unazo bwana, tunapata shida bila mizimu. Tunasumbua sumbua majini, kumbe unazo mizimu ina. Wewe vipi? Uziweke vizuri hizo nywele.
Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Wewe. Wewe. Wewe.
Wewe vipi tena?
Wewe, nakuonya kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho. Naomba uondoke katika ile nyumba. Tena haraka iwezekanavyo. Umenisikia? Najua jitihada zako ambazo unazifanya ili wenzako wote waondoke katika ile nyumba. Sasa ile nyumba mimi ndo naimiliki pia. Mimi pia ninaimiliki. Sasa kamwe hizo juhudi zako haziwezi kufanya kazi. Na haraka iwezekanavyo uchukue kila kilicho chako na uondoke kabla sijakasirika. Tumeelewana?
Sawa sawa.
Ondoka.
Usiogope kijana. Nimekuja kwa ajili ya kukurudishia hizo burukutu zako. Malengo ni kukusaidia.
Sihitaji msaada wako. Yaani msaada wako design hii siuhitaji kabisa.
Kwa kuwa nilishapewa taarifa zako za kwamba mikurugusu hiyo imeondoka, nina uwezo wa kuirudisha mimi. Ili uamini kama mimi ni mganga kweli, nataka nikurudishie hizo mbelegese zako.
Wewe umejuaje?
Ameniambia Moze, rafiki yako Moze.
Moze? Moze yupi kwani?
Moze aliyenipa taarifa zako ni huyu Moze. Kwani unaonaje? Kwani unaonaje? Kwani unaonaje? Kwani unatakaje?
Ah! Yule Moze feki. Ah, kweli kama akakwambia shida zangu atakuwa amenisaidia sana.
Kwa kukuaminisha kwamba mimi ni mganga kweli, na hii kazi yako ninaweza kuifanya hata hapo hapo.
Ha?
Na kurudishia mitambo yako itakuwa ina chaji. Sasa tutaenda mbali sana, nikurudishie hizo mburusi zako ili uendelee kuwapigiza.
Basi sawa, kama utapaka dawa itoke basi sawa. Ichomoze, yani irudi. Unapaka dawa eti?
Nitakurudishia hizo mburugutu zako kwa kutumia vitu nilivyobarikiwa na Mungu. Kagona kagona we kagona mkabori we kagona. Kagona kagona we kagona mkabori we kagona. Kagona kagona. Hebu ziangalie, zimerudi hazijarudi?
Mbona hamna kitu? Hazijarudi bado. Hakuna chochote.
Bado hazijarudi.
Hazijarudi, sioni hata kitu chochote.
Ziangalie tena. Umeona?
Imerudi. Wewe! Wewe!
Utazipigiza hizo.
Tena imerudi kubwa. Imerudi. Wewe mganga. Wewe. Mganga. Wewe. Wewe mganga, asante. Mganga, asante sana ise.
Wewe bwana mdogo. Mbona
Mtoto bwana, nimemrudishia mbambadu zake, kaziona anakimbia, ila nitakutana naye tu. Karibu.
Asante sana bwana mganga. Bwana mganga, mimi nimepata shida sana kukupata wewe. Nimepata shida kweli kweli.
Mabango yote niliyoweka huko unasema umepata shida kunipata?
Maana nilikuwa naona tu mabango mabango huko, mganga Msokonyole, mganga Msokonyole.
Ndio mimi mganga professional.
Ndio wewe. Ah, sifa zako bwana mganga zinavuma huko. Ah, nikasema hichi chuma.
Nao watibia, nao wasaidia mpaka wanasaidika.
Sasa bwana mganga, kwanza kabla ya kuja hapa, kuna mtaalamu mmoja mimi nilienda kwake. Matatizo yangu haya haya. Kanilia visenti vyangu, kanilia hela zangu, hamna lolote la maana alionifanyia. Ndio maana mimi nikamwona nikutafute bwana Msokonyole.
Kwa kuwa umefika hapa, yamekwisha hayo.
Ndio. Pale ninapoishi pale nyumbani kwangu pale. Mimi naishi na kijana wangu. Unaona? Na huyu kijana wangu ana mkewe. Yaani huyu kijana wangu huyu ni mtoto wa marehemu dada yangu. Yaani dada yangu alipofariki akaniachia huyu mwanao, yaani nimlee. Wakati bado mdogo mdogo kabisa. Bwana mganga, nimepata shida mimi kumlea huyu. Mganga, nimepata shida mimi. Nimeteseka mimi bwana mganga. Sasa hivi huyu kijana kakua. Unaona bwana, lakini kingine ana mafanikio.
Huyo mtoto wa dada yako mjomba huyo.
Ana mafanikio bwana mganga. Kafanikiwa. Ana mbongo mgorofa. Magari, mashamba. Yaani mpaka roho inaniuma. Sasa bwana mganga, kwa mimi ndio mjomba. Unasema mjomba ni mama. Unaona bwana?
Japokuwa hana kitobo ni mama huyo.
Umeona? Sasa nataka zile mali ziwe chini yangu. Yaani nizihifadhi, niziangalie.
Sema lingine hilo limekwisha.
Katika kuhangaika hangaika kwake huyu kijana huyu. Sijui akakutana na nani huko bwana. Unaona? Kumbe huyu mwanamke akakutana naye huko jini, kaja naye pale nyumbani. Ndio linatutesa. Hilo jini linatutesa sisi.
Poleni sana.
Yaani linatutesa kweli kweli bwana mganga. Sasa mimi ninachotaka bwana mganga, kwanza kabisa ili jini hili ulishughulikie. Hiyo moja. Alafu pili, zile mali za pale nyumbani, zile mali zile. Mimi sina mjomba, nataka nizimiliki.
Kwa sababu kazi hiyo, kazi yenu hiyo, nataka yule mtoke wote kwanza, nipambane na lile jini nilitoe, ndio mrudi au urudi na utaimiliki ile nyumba.
Ndio. Ndio. Ah, nishakuelewa mganga.
Ndio maana yangu hiyo.
Yaani tutoke kwanza hapa. Unaona?
Kwa mara moja
Alafu wewe ulishughulikie lile jini lile.
libaki lile jini nipambane nalo,
Alafu narudi.
mkisha rudi ile imara inakuwa ni ya kwako wewe.
Ah! Mimi nilijua tu, yani nilijua tu.
Yule nitampoteza vibaya mimi.
Bwana wewe mganga chuma. Yaani wewe unaonekana tu mwanzoni tu unaonekana. Kwa hiyo nikirudi pale mambo yote safi kabisa. Kilaini.
Safi kabisa. Kama jamaa anavyoingia sehemu yake, kuwe kiza kuwe kweupe, anaingia.
Basi bwana mganga haina shida bwana. Mimi nakushukuru. Ila mimi nalifanyia kazi. Ngoja sasa nikawashawishi wale pumbavu wale watoke pale.
Hakuna shida. Karibu sana.
Asante bwana mganga.
Tamaa, tamaa, tamaa imempoza.
Mimi nimewaiteni hapa. Kuna jambo muhimu sana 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 nataka tulijadili. Mjomba, kama unavyojua, mzimu wa marehemu bibi yako mimi huwaga unanijia mara kwa mara. Tena mimi napewa lawama kwamba sisimamii tamaduni zetu. Mimi ndo nalaumiwa. Sasa safari hii mzimu umenirejea tena. Nikashauriwa kwamba mimi natakiwa nikulinde sana wewe, nikulinde. Yaani wewe usalama wako wewe, uhai wako wewe upo katika mikono yangu mimi. Kwa hiyo mimi natakiwa nikulinde wewe kwa hali na mali nikiwa kama mjomba. Umeelewa mjomba? Sasa mjomba, mzimu umenishauri kwamba pale tunapokaa pale tuhame. Yaani tuhame mara moja mjomba. Vinginevyo unapotea mjomba. Wewe mjomba wewe unapotea. Yaani nyinyi wewe na mke wote mnapotea hivi hivi. Yaani naona kabisa mimi, naona kabisa kwa macho yangu naona mnapotea nyinyi mnapotea. Umeelewa?
Mimi mjomba nakuelewa. Mjomba, mimi najua unatupenda sana. Unatujali sana. Na ndio maana ukatoka kwako kule ukaja tukae pamoja hapa. Ili mradi tu matatizo yetu haya yaishi. Na kuhusu kuhama mjomba kwenye ile nyumba, mimi sioni kama kuna tatizo. Kama kuhama kwetu kutathibitisha sisi tuwe salama, Mioyo yetu iwe na amani, tuwe safi, tukaishi kwa uhuru. Hakuna shida. Mimi naondoka tu, tunaweza tukaondoka na mtu wa kushauriana ni mimi na wewe. Wewe sisi ndio wanaume tunaweza tukaongea. Huyu ni mwanamke ameolewa tu, tunaweza ni amri. Kama ni kijijini ni kijijini, kama ni wapi ni wapi. Atapata hivyo kwa sababu ni mwanamke.
Hiyo ni kweli kabisa mjomba. Unaona bwana? Sawa sawa. Unajua mjomba, sikiliza kitu kimoja. Hizi nyumba sijui magari sijui nini, ni vitu vya kupita tu. Ni vitu vya kupita tu.
Kabisa. Kabisa.
Uhai kwanza mjomba, ndio maana mimi napigania sana uhai wako wewe.
Kweli mjomba, unatupenda sana.
Kwa hiyo pale lazima tuhame. Tuondoke pale mara moja, tuhame. Alafu nikutoe shaka mjomba. Hatutoenda kijijini. Kule Chamazi kule mimi sina nyumba yangu, nimeweka pangaji. Wale wote mimi wale nawatoa tunaenda kukaa kule.
Sawa mjomba, mimi kuishi Chamazi sio tatizo. Tatizo nataka uhai na uzima wangu. Nisiwe na nyanyasika.
Hiyo ndo la msingi. Umesikia wewe? Wewe umesikia?
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Basi sawa, hapa kinachofuata ni utekelezaji tu. Ni utekelezaji tu hapo.
Mjomba, kuhusu kuhama si hatuna tatizo. Sisi tunahama vizuri tu, au unasemaje? Na mimi nilikuwa na wazo kwenye kuhama pale, kama vipi tukiingia lile jini likijichanganya ndani, twalitia moto humo humo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Twatia moto na nyumba inaungua humo humo.
Kabisa, mimi mizimu nitawasiliana nayo tena, nitawasiliana nayo. Lakini mjomba, hebu huyu mkeo hebu angalia, mwangalie, anaonekana mjeuri mjeuri hivi. Mwangalie. Yaani wewe una matatizo kibao namna hii, alafu yeye anapendeza tu, angalia. Kasuka, anang'aa, anamelemeta melemeta, yaani ananawili tu. Hebu wewe, kwanza, hebu geuka. Geuka kwanza, geuka. Muone hapo, yaani kanenepa. Namna hii mtoto namna hii. Hebu geuka kwanza nikuone. Geuka, geuka, geuka kwanza. Unaona? Hebu zamani hakuwa hivi huyu. Ah, mjomba mbona unakuwa mjeuri lakini wewe? Mbona unakuwa mjeuri lakini unanivunjia shingo mbele ya mkeo?
Mwanamke kiguna safari ya wapi? Safari ya wapi? Uko hai hai unaelekea wapi sasa? Mwanamke mbaya wewe. Yaani unapata hata muda wa kwenda saluni kukaa kusuka. Hali ya kuwa mna matatizo chungu zima mle ndani. Unanichekesha. Halafu huo muda unaoenda kukaa saluni, kwani usitafakari mtatatuaje matatizo ya mume wako? Huyu mwanamke wa ajabu sana, nakushangaa mwili mzima. Muangalie. Halafu nimepata tetesi kuwa mnataka kuondoka pale nyumbani. Sasa naomba tu hiyo ni story tu za kusadikika. Lakini kama ni ukweli, Nice utaniona mbaya. Ili waondoke ndugu zangu, ulete ndugu zako. Hicho kitu hakiwezekani Nice. Abadani hakitawezekana, labda mimi niwe nimetangulia mbele yake. Muangalie kwanza kichwa chake.
Wifi, misukosuko yote tunayoipitia kakako ndo kasababisha. Kakako ameenda kumchokonoa jini huko. Leo hii tunahangaika katika nyumba yetu, mara awe chizi, mara tulale nje. Lakini mimi kama mwanamke namvumilia kakaako. Wifi, unanilaumu kitu ambacho hakipo. Umalaya wa kakaako ndio unasababisha tunapitia haya yote.
Malaya wewe na familia yako, mshenzi wewe. Malaya sisi. Kakangu malaya. Wewe na familia yako ndo malaya, tena mbwa mlo kubuu. Muangalie sura yake. Eti kakangu malaya. Huo malaya ameanza lini Ibra? Wewe si ndio mchawi umefuga majini mle ndani? Yanamfanya kakangu anaona mauzauza mpaka anaondoka anakimbia nyumbani. Wewe umeanzisha vita Nice. Utanijua mimi ni nani. Sasa ole wako muondoke mle ndani. Utajua rangi yangu halisi. Utajua mimi ni nuru au nani. Si nimezoea na kuchekea. Sasa utajua huyu ni wifi au nani.
Chawi mkubwa wewe. Muangalie sura yake.
Kaa chonjo. Jiangalie.
Tabu na dhiki, chakula kiliki, kisa mtu fulani, ndugu na marafiki
Umepata nini hapa?
ila
Nimekuja kukuonya.
Unionya kuhusu nini?
Hunijui wala mimi sikufahamu wewe. Sasa kuna wenzako walikuwa na kiherehere kama wewe, wameishia kubaya. Alistira nilimtoa vile vidude vyake vyote, wewe ukamrudishia bila ridhaa yangu mimi, lakini nimekaa kimya. Ila hichi ambacho unaenda kukifanya kamwe sitaweza kuvumilia,
Nimepewa kipaji na Mwenyezi Mungu niwasaidie wanadamu.
kamwe Sitaweza kuvumilia.
Alistila nimemrudishia melegese zake.
Na nimekukalia kimya, sijafanya chochote. Sasa kuambia wale wenzangu mimi watoke katika ile nyumba ni kosa kubwa sana unaenda kulifanya. Na endapo ukiwaambia waondoke na wakaondoka, nitakuonyeshia upande wangu wa pili kwamba mimi ni nani.
Rafiki yangu, nimekuja hapa nina matatizo. Nina matatizo makubwa mazito hapa nilipo. Yaani nahisi kabisa hii dunia nimeibeba. Hivi nimetoka huko na kuja hapa nimekutana na wifi yangu. Wifi yangu kipenzi. Jamani amenitukana. Jamani amenishambulia maneno. Yaani rafiki yangu, mume wangu alibaka jini.
Jini?
Jini. Amebaka jini, leo hii jini linatutesa katika nyumba yetu. Mimi nakwambia nikilala kitandani najikuta niko nje. Mume wangu ameweuka, amekuwa kama chizi. Anatembea huko barabarani peku. Yaani kifupi tumeweuka, maana tunakimbizana huku na huku jini. Nyumba haina amani. Hapo unavyoniona nimevumilia, nimechoka. Nataka nirudi zangu nyumbani. Nikawaza, nikasema ngoja niende hata kwa rafiki yangu mimi nikaweze kumshirikisha hili jambo, huenda akanipa ushauri zaidi. Kwa sababu mume wangu mimi nampenda, ila shida iliyopo ni hili jini linatutesa, sina amani, hatulali. Kwa mimi kiukweli ndoa imenishinda. Nimeona ni bora nimwachie mume. Mimi haya matatizo siyawezi, nirudi zangu tu nyumbani.
Acha upumbavu wewe. Utamwachiaje mume wako jini? Hivi una akili kweli wewe? Eh? Kwa maisha haya ndoa yenyewe ilivyokuwa ni ngumu, ukamwachie jini? Hivi wewe huna imani? Piga maombi, silaha yako kubwa ni Mungu wako. Simama ukaomba, yule jini atakimbia. Na mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ina maana wewe ni mpumbavu ukavunja ndoa yako? Kuwa na imani ndugu yangu. Pambana, jini hawezi akakushinda wewe mwanadamu. Jini ni jini tu, kwake ni majini, ila wewe kwako ni duniani. Pambana ndugu yangu.
Unataka uniambie mimi nikichukua silaha kwa mfano panga, lungu, nikalivamia hivi, jini atakimbia? Eh? Nikipambana ikiwezekana nilipe hata mabao au
Hata mapanga piga.
nitakimbia?
Kwa nini sikimbie? Jini hawezi kushindana na mwanadamu.
We, unataka uniambie mimi nikivimba, eh? Nikachukua panga, nikalipiga piga, jini anaweza akakimbia?
Anakimbia, lakini pia ukiwa na imani ya Mungu, jini atakimbia
Sasa nimeanza kukupata. Kwa sababu ukiangalia ni kweli, eh? Mimi mume wangu nimetoka naye mbali. Leo hii jini eti inaninyanyasa katika ndoa yangu. Mimi kweli hakika nitapiga goti. Hakika nikikutana nalo mimi nitavimba. Nimechoka.
kabisa. Fanya hivyo, atakimbia na hatorudi tena katika maisha yako.
Yaani kuanzia sasa mimi nitakuwa mkali. Namlinda mume wangu. Ni kweli wanaume wanakosea kwa sababu wameumbiwa tamaa. Haya sasa mume wangu alitamani akabaka jini. Mimi kweli ndo nimkimbie mume wangu? Mimi mwenyewe nakataa. Umenipa akili rafiki yangu. Nakushukuru sana. Asante.
Karibu sana. Ukiwa na lolote, karibu.
Acha sasa mimi nikapambane na hilo jini. Nitakupa matokeo.
Karibu ndugu yangu.